Mwingine kuja katika mikutano hii, katika mifululizo hii ambayo itaweza kuleta utofauti katika maisha yako.
Experience that will make a difference in your life. Please note that you can access these destiny-changing messages on various social media platforms and those of your choice, whether it's Facebook or WhatsApp, YouTube, or even TikTok.
Hakikisha kwamba unaweza kupata ujumbe huu kupitia mitandao mbalimbali. Inawezekana ni YouTube, inawezekana ni Facebook, inawezekana ni WhatsApp, hata TikTok.
Please note that these are available.
Tafadhali jua tu kwamba pia yanapatikana kupitia kwenye QR code ambayo ipo kwenye runinga yako.
Also, there's a QR code that is near you wherever you are, on the screen, in the hall, whether in the uplink center or downlink, please use the QR code to connect to our program.
Inawezekana upo nyumbani, inawezekana upo kwenye kituo hiki cha kurusha matangazo ama kwenye kituo kinachopokea matangazo, tumia QR code kuweza kuconnect.
Tonight, we have another wonderful array of programs.
Jioni ya leo tuko na programu nyingine nyingi, na pamoja nasi tupo na kwaya hii ambayo imeungana, kwaya hii ambayo itakuja na nyimbo mbili.
And with us is the Lagos Atlantic Combined Choir that's going to minister to us two songs, after which we're going to have, of course, the opening prayer, and we have in the house once again the privilege to have Dr.
Mara baada ya wao tutakuwa na ombi la ufunguzi, na mara baada ya hapo tutakuwa pia na Daktari Chidi atakuwa akituletea kwetu ujumbe wa afya.
Chidi to give us life-changing health messages. Stay tuned, relax, and be blessed tonight as we continue.
Endelea kwa pamoja na sisi, mkaa vizuri, ubarikiwe tunavyokuwa tukiendelea.
Go to the gates, prepare ye the way, prepare ye the way of the people. Cast on the highway, cast on the highway, cast on the highway, and gather up the stones. Lift up the standard, lift up the standard, lift up the standard among the
Hallelujah, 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 amen. Hallelujah, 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 amen.
Came into my heart, and the gates of the city beyond I can see, since Jesus came into my heart.
Since Jesus came into my heart, since Jesus came into my heart, lots of joy, oh my soul, like the sea billows roll. Since Jesus came into my heart.
I'd like to thank the choir for that wonderful rendition.
Shukuru sana kwaya kwa uwasilishaji mzuri.
And now for opening prayer, we have Sister Mercy, who is here to do the opening prayer.
Na sasa ombi la ufunguzi, tuna dada Mercy ambaye yuko hapa kwa ajili ya kuwasilisha ombi la ufunguzi.
Thank you.
Let's all be on our feet as we say the opening prayer.
Naomba wote tusimame tunapo omba.
Let's all rise as we seek the face of God in prayer.
Tunaomba tusimame tunapotafuta uso wa Bwana kupitia maombi.
Heavenly Father, we thank you, Lord, for this moment and for the opportunity you have granted to every one of us to be here this evening.
Baba wa mbinguni, tunakushukuru Bwana kwa nafasi hii. Tunakushukuru pia kwa fursa ambayo umetupatia kila mmoja jioni ya leo.
Lord, we commit this program to your hands.
Bwana, tunaiweka programu hii mikononi mwako.
We invite you, O Lord, that your Holy Spirit will fill every heart here this evening.
Tunakualika kwamba Roho yako Mtakatifu aweze kujaza kila roho jioni ya leo.
We pray you will minister to every soul, O Lord, that at the end of this program this evening, hearts will be touched and lives will be transformed.
Tunaomba kwamba uweze kuihudumia kila roho, kwamba mwisho wa programu jioni ya leo tuweze kuwa na maisha yaliyobadilika.
Be with the speaker this evening. Be with all our friends watching online.
Kuwa na sisi jioni ya leo, kuwa na marafiki wote wanaofuatilia, na tunaomba kwamba mfalme wa utukufu, tunaomba kwamba jioni ya leo tunakushukuru Baba uliyebarikiwa, kwa sababu tunajua kwamba utakuwa pamoja na sisi jioni ya leo.
And I pray that King of Glory, your words will move mightily, O Lord, this evening. Thank you, blessed Father, because we know that you will do more than what we have asked this evening. For in Jesus' mighty name we have prayed.
Kwa jina la Yesu Kristo tumeomba, amina.
Amen.
Hello, hello. Welcome back.
Habari, habari, karibuni tena.
And it is a privilege to be with you all who are here today, and those of you who are watching at home.
Na ni upendeleo kuweza kuwa nanyi tena leo.
I know my wife is certainly watching at home.
Kwa wale ambao mnafuatilia nyumbani, najua mke wangu anafuatilia.
Hello, love. I'll see you soon.
Habari mpenzi, nitakuona hivi karibuni.
I must say,
Lazima niseme, kwa kweli ni upendeleo wa juu sana kurudi katika bara tajiri zaidi duniani.
it's an ultra privilege to be back on the richest continent on earth. I'll say it again.
Nitaisema tena, Nina furaha sana kurudi kwenye bara tajiri kuliko yote duniani.
I'm so happy to be back on the richest continent on earth. You know that, right?
Najua mnafahamu hilo, ndio.
This continent has jewels, has gold, has oil, has crops, more than any other continent on earth.
Bara hili lina vito, lina dhahabu, lina mafuta, lina mazao kuliko bara lolote lile.
We are the richest continent on earth.
Sisi ndio bara tajiri zaidi duniani.
But you know what?
Lakini unajua kwa nini?
Despite our wealth, we have problems, right?
Licha ya utajiri huo tuna matatizo, ni kweli?
Despite our wealth, we have diseases that are diseases of poverty.
Bila kujali utajiri wetu tuna ugonjwa.
Diseases such as famine, malnutrition, infectious diseases.
Ugonjwa kama vile kukosa chakula, magonjwa yanayoambukiza.
Why on earth should that be?
Kwa nini iwe hivyo sasa?
Now, on top of that, given that we are now importing the Western lifestyles, the Western food, the Western drink, the Western way of living, we're now getting all the diseases of affluence too.
Sasa juu ya yote hayo, ukizingatia kwamba tunachukua mtindo wa maisha wa kutoka magharibi, chakula cha magharibi, namna ya kuishi kutoka magharibi, leo tunapata pia magonjwa yale ya kitajiri.
And diabetes is probably the worst of them.
Na kwa kweli kisukari pia inawezekana ni kibaya kuliko magonjwa yote.
In this diagram, you can see that diabetes affects just about every cell in your body.
Na unaweza ukaona kwamba kisukari kinaathiri kila seli katika mwili wako.
Every cell. It causes blindness. In fact, 50% of the people who go blind is because of diabetes.
Inasababisha pia upofu. Kwa kweli zaidi ya 50% ya upofu unasababishwa na kisukari.
Amputations, because you have to take your limbs away because they're not working anymore.
Wakati mwingine unatoa mikono au miguu yako kwa sababu havifanyi kazi, kwa sababu tu ya msukumo wa juu wa damu.
It causes high blood pressure, dementia. Every area of your body is affected by diabetes.
Kila eneo la mwili wako umeathiriwa na kisukari.
Now, I am going to show you, I don't have much time, so I can't tell you everything, but I'm going to show you how you can prevent and reverse diabetes.
Sasa mimi sina muda mwingi, siwezi kuambia kila kitu, lakini ninaenda kuwaonesha namna ambavyo unaweza ukakinga au ukadhibiti kisukari.
Is that okay? Well, first of all, you need to know what's going on.
Iko sawa sawa? Kitu cha kwanza unatakiwa ufahamu ni kipi kinaendelea.
You see, the reason why we get diabetes is because every cell needs glucose to survive, sugar.
Sababu tunapata kisukari ni kwa sababu kila seli inahitaji glukozi kuweza kuishi.
But sugar doesn't harm to the cell. It needs insulin to bind to the cell, open the door for glucose to go in.
Lakini sukari haifanyi shida kwenye seli. Insulin ipo pale inafungua seli na kufunga tena.
Now, when you're a diabetic, especially a type 2 diabetic, the cells are not responding to insulin anymore.
Sasa unapokuwa na kisukari, sana sana kisukari aina ya pili, seli zako haziitikii kutoka kwenye kile ambacho insulin inafanya.
They've had a lifetime of Coca-Cola, Mars bars, chocolate, McDonald's.
Kwa hiyo ukichukua Coca-Cola, ukichukua burger, ukichukua basi seli zako hazijibu kutoka kwenye insulin.
They're no longer responding to insulin. And so the sugar builds up outside the cell, goes up into the blood, which is very, very toxic.
Kwa hiyo hiyo inakuwa ni hatari sana.
Now, if you want to prevent diabetes, or if you want to reverse diabetes, and by the way, let me just say to you all who can hear me, anybody who has type 2 diabetes does not have to live with type 2 diabetes.
Sasa ukitaka kukinga usipate kisukari, au kama ukitaka kudhibiti kisukari, kiukweli ngoja tu niseme kwamba najua mnaweza mkanisikia, yeyote ambaye ana kisukari aina ya pili wala hana haja ya kuishi nacho.
Every single person can be cured.
Kila mtu ambaye anaweza, ambaye yuko nacho anaweza akapona.
I have been doing this for over 25 years.
Nimekuwa nikifanya hivi kwa zaidi ya miaka 25 na bado hatujashindwa.
We've never failed yet. Let me just show you one or two things that you can do as of today.
Ngoja tu niwaoneshe moja kati ya vitu ambavyo unaweza kuvifanya kuanzia leo.
A healthy plant-based diet.
Ukiwa na mlo mzuri wa afya ambao una mboga mboga, kama una kisukari, kitu kizuri cha kufanya ni kuweza kuwa na mlo mzuri ambao una mboga mboga.
If you want to prevent yourself from getting diabetes, or if you have diabetes, the best thing to do is to have a healthy plant-based diet. In fact, the first 2 weeks of curing diabetes, I recommend beans, greens, and vegetables.
Na kwa kweli wiki mbili zilizopita mimi ninapendekeza mboga mboga hizi za kijani, maharage, mboga za kijani, lakini pia na mboga mboga zingine.
Beans, greens, and vegetables. It will bring down your sugar. It will bring down your need for insulin.
Itashusha kisukari na nitaonesha kitu hapa kile ambacho unatakiwa kukifanya kama una kisukari.
Now, I've put something up here to show you also what you must do if you're a diabetic. What you must do is avoid white rice.
Kile ambacho unapaswa kukifanya ni kuhakikisha kwamba hautumii wali mweupe.
In fact, I say avoid most of the white stuff.
Kwa kweli epuka vyakula vingi vyeupe, na hii sio kwamba ninajaribu kuwasema watu weupe, hapana, lakini usichukue vyakula vingi vyeupe.
This is not a racist comment. White rice, white bread, white pasta. You need to avoid all of that. If you want to eat rice, you can only have whole grain rice.
Kama unataka kula wali, basi chukua ule wali ambao haujakobolewa, na wali ambao haujagoshiwa kwa kweli una gharama nafuu kuliko huu wali mweupe.
I think that rice here, the one that's unadulterated, is even cheaper here than the white rice. So it's cheaper for you too. So a healthy plant-based diet, that will bring down your level of sugar.
Na kwa kweli mlo ambao ni wa afya utashusha sukari kwenye damu yako kwa chini.
What else? Now, if you want to know how to prepare this, I will advertise this again.
Kama unataka jinsi ya kuandaa, mimi nitatangaza hii, nenda kafuatilie plantbased.com, utaona hapa namna ya kuweza kutengeneza chakula hiki kizuri.
Plant Basis shows you how to put these plant-based healthy meals together. You do not want to miss that. The second thing I'm going to recommend you do,
Usikose hii. Kitu kingine ambacho naenda kupendekeza kwako ufanye
eating, as soon as you put your fork down, go for a walk.
ni unapomaliza kula, nenda katembee mara moja tu.
Immediately. What does that do? You see, these big muscles you need to walk, they absorb all the sugar.
Inamaanisha nini hiyo? Unajua
They lower the sugar in the blood.
unatakiwa kutembea kwa sababu kuna sukari nyingi inakaa huku chini kwenye miguu.
It means you need less insulin, and therefore your cells can become sensitive to insulin again.
Na kwa kweli sasa seli zako zinaweza zikaanza kuitikia insulin.
So I always say to people, look, if you're going to eat, make sure you put your walking shoes on whilst you're eating.
Na nitawaambia watu, kama unaenda kula, hakikisha kwamba umevaa viatu vyako vya kufanyia mazoezi hapo hapo.
As soon as you put your fork down, you get up and you go for that walk.
Ukimaliza tu kula, unasimama, unaenda unatembea.
I would say at least for half an hour.
Nitasema angalau kwa dakika 30.
People say to me, well, I don't have time.
Watu watasema mimi sina muda, sina muda.
I don't have time. Well, how many times are you going to be eating anyway?
Lakini unakula mara ngapi?
First of all, you only eat twice.
And then, if you don't have time, think about it.
Na kisha kama hauna muda, fikiria.
Yes, you need time with your family.
Najua unahitaji muda na familia yako, unahitaji muda na Mungu wako, unahitaji muda kufanya mazoezi, lakini unaweza ukafanya vitu hivi kwa pamoja.
Yes, you need time with God. And yes, you need time to do your exercise. But you can do all these things together, can you not? You can walk whilst you're with your family, whilst you're trusting God.
Kwani hauwezi? Unaweza ukatembea na familia yako ukiwa na Mungu wako.
That's 3 in 1. Imagine doing an hour of that.
Unaweza ukafanya vyote vitatu kwa pamoja.
That's 3 hours in 1 hour every single day.
Imagine unafanya kila kimoja kwa saa moja kila siku, okay?
Okay, now, as I said, I cannot tell you everything because my time is so limited.
Na kama nilivyosema, siwezi kuambia kila kitu kwa sababu muda wangu ni mchache sana, lakini kama unataka kuhakikisha, endelea kunifuatilia na ya kuishinda kansa.
But if you want to know, please follow me on the tube and X. The next time I see cancer. But in the meantime, I hope we can all arise in health, healing, and hope.
Lakini kwa wakati huu nadhani sasa tunaweza tukasimama katika afya, tukainuka katika uponyaji na tukainuka katika tumaini.
We want to say thank you so much to Dr.
Tunataka kushukuru sana kwa Daktari Chidi.
Chidi. Thank you for giving of your life, of your person, and most especially of the wealth of knowledge that God has given you to us so that we can learn about how to make our lives better.
Asante sana kwa kutupatia maisha yako, hasa hasa maarifa ambayo Mungu amekupatia kutupatia sisi ili tuweze kujifunza namna ya kuweza kuyafanya maisha yetu kuwa bora zaidi.
For us here and at our downlink centers, it's not just important for us to listen to these health messages, but it's much more important for us to put them into practice.
Kwa sisi hapa katika vituo vyetu pia vya kupokea matangazo, sio tu muhimu kusikiliza, lakini ni muhimu zaidi kwa wewe kuweza kukiweka katika utendaji kile ambacho umejifunza.
And so I want to see the hands of those who are promising today, from today henceforth, we're going to put these messages into practice.
Nione mikono ya wale ambao wanasema kwamba kuanzia leo ninaenda kuweka ujumbe huu katika matendo.
Thank you so much for waving.
Asante sana kwa kupunga mikono yenu.
May the Lord bless you as you keep this promise.
Mungu awabariki sana unapoendelea kutekeleza ujumbe huu.
Now is the time that we have reserved for tomorrow's leaders.
Na sasa ni wakati ambao tumeweka kwa ajili ya viongozi wajao.
And by tomorrow's leaders, I am referring to our children, our lovely children.
Na nikisema viongozi wajao ninamaanisha watoto wetu. Watoto wetu wapendwa, ni wakati kwa ajili ya kupata kitu kutoka kwa watoto, lakini pia wimbo kutoka kwa watoto.
It's time for our children's story and a song. And immediately after that, we're going to be listening to a wonderful music rendition from The Veritas.
Na mara baada ya hapo tutakuwa tukienda kusikiliza muziki mzuri kutoka The Veritas.
There's surely so much that the Lord has in store for us tonight.
Na kuna vingi sana ambavyo Mungu anavyo usiku huu wa leo, tuendelee kutegemea hivyo.
Let's stay expectant.
Israelites walked across the hot desert. They were tired of the long journey. They began to complain.
Why did you bring us here? They said to Moses. We don't like the food we are eating. We are tired of this journey.
God heard their words. Soon, something frightening happened. Snakes, many snakes, slithered into the camp. Their bites were sharp and painful. People cried out in fear.
Help us, Moses! We have sinned, they said.
Moses prayed to God.
God gave a strange but powerful answer. Make a bronze snake.
God said, and put it on a pole. Anyone who looks at it will live.
Moses obeyed. He lifted the bronze serpent high.
Those who were bitten and looked at it lived. Those who did not believe and did not look at the raised bronze snake died.
Just like the snake bites hurt the people, sin hurts us today. Sin brings pain and separates us from God. God is not responsible for the evil in the world today. Sin is responsible. And the reward of sin is eternal death.
But God has given us help. He sent his Son, Jesus Christ, to die in our place.
Just like the Israelites looked at the bronze serpent, we can look to Jesus. He died and rose again to save us. When we trust him, he forgives us and gives us new life.
So remember,
When you are hurt by sin, look to Jesus and live.
Hello everyone. Today we will learn about sin and salvation. Are you ready? Let's go.
I say thank you, God, for your love, even when I do wrong. You still care for me. Thank you, God, for your free gift, so I can be saved. Thank you, thank you, God, for your grace on me. Thank you, thank you, God, for your loving grace. Thank you, thank you, God, for your grace on me. Thank you, thank you, God, for your loving
Science experiment. Science experiment caption: Sin separates. Sin separates us from God, but Jesus brings us back to Him. This is us.
This is God.
This wall is sin.
Sin separates us from God.
We cannot reach Him because of sin. But Jesus came to save us.
Jesus removes the sin and brings us back to God. Jesus saves us and brings us closer to God.
Romans chapter 6 verse 23 says, "For the wages of sin is death, but the gift of God is eternal life."
Thank you for watching. Remember, Jesus loves and cares for us very much. See you next time. Bye.
Jehova Chineke onye na-edu m n'azụ mma mma imeela. Ọ dịghị ihe m nwere nke m pụrụ iji kelee gị nara ekele na abụ nke m jiri bịa. Chineke na mụ ịdị ebube, ị na-enye ị mara mma, nara ekele.
Chineke na mbụ ịdị ebube, ị na-enye chi Ịbụ Alfa na Omega, naanị gị bụ Jehova, iwe zọpụta anyị, nara ekele m.
Chineke na mụ ịdị ebube, ị na-enye ị mara mma, ị mara mma, nara ekele.
Oh, oh, nara, oh,
Nara, nara, oh, nara ekele mo, nara, nara, oh, nara ekele mo, nara ekele, nara ekele, nara ekele, nara ekele, nara ekele na abụ nke m jiri bịa.
nara ekele m, nara ekele m jiri bịa. Oh, nara, nara, nara ekele m, nara. Oh,
Ihe dị ukwuu Jizọs meworo, bịanụ bịa soro m kelee ya.
meworo bịanụ, bịa kelee ya nkọla Jesu ṣe fún mi,
Nkọla Jesu ṣe fún mi, ẹ wá bá mi ra bàbá.
Baba. Nara, nara, ekele m Jehova, nara ekele m jiri bịa, ekele m jiri bịa.
Nara ekele, nara ekele, nara ekele, nara ekele, nara
Oh, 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 nara ekele m,
ekele, nara
nara ekele
ekele,
m. Oh,
nara ekele. Oh, praise the Lord, all ye nations, extol him, all ye people, for great is his love toward us, and the faithfulness of the Lord endureth forever. For the faithfulness of the Lord, praise the Lord.
Jesus na-edu m na-aga, ọ na-edu m na-aga mgbe dum.
Jesus na-edu m na-aga, ọ na-edu m na-aga mgbe dum.
Mgbe m nọ na nsogbu ụwa, ọ na-apụtara m n'aka ya. Ya mere m ga-eto Jehova, n'ihi na ọ dịrị obi mma. Ịma mma ya dị ebube, aga m eto Jehova. I will live to praise the Lord. Ịma mma ya dị ebube, aga m eto Jehova. I will live to praise the Lord. Ịma mma ya dị ebube, aga m eto Jehova. I will live to praise the Lord. Ịma mma ya dị ebube, aga m eto Jehova. I will live to praise the Lord. Praise Him.
Praise the Lord, all ye nations, extol him, all ye people.
Praise the Lord. Extol Him, all ye people.
For great is his love toward us, and the faithfulness of the Lord endureth forever.
Oh, great is His love toward us, and the faithfulness of my Lord, it endures forever, from age to age.
For the faithfulness of the Lord, praise the Lord, for the faithfulness of the Lord.
Praise the Lord, for the faithfulness. Praise the Lord.
Praise the Lord, oh, praise the Lord.
Oh, praise
Wow. I'd like to thank the De Veritas for that powerful medley.
Ni washukuru De Veritas kwa wimbo huo, mkusanyiko wa nyimbo.
Next up, we have a special intercessory prayer going to be done for us by Pastor Chigozie Eti.
Anayefuata tuna wimbo sasa la kutangulia ujumbe mkuu siku ya leo.
Special prayer.
Tutakuwa na mchungaji kwa ajili ya ombi maalum kabisa.
May I invite you to stand to your feet, and wherever you are across the globe, in every congregation, please stand as we seek the face of the Lord in prayer.
Naomba sasa niwaalike muweze kusimama, na popote pale ulipo duniani kote, popote pale kwenye kusanyiko, simameni tunapo utafuta uso wa Bwana kupitia maombi.
Our Father in heaven, we praise your name because you are God from eternity to eternity.
Baba yetu wa mbinguni, tunalitukuza jina lako kwa sababu wewe ni Mungu kutoka milele na milele.
You are the King of kings and the Lord of lords.
Wewe ni mfalme wa wafalme na Bwana wa mabwana.
We join David in Psalm 103 to say, Bless the Lord, O my soul, and forget not all his benefits.
Tunaungana na Daudi katika Zaburi kuzitukuza sifa zako na bila kusahau fadhili zako.
Bless the Lord, O my soul. He forgives all your iniquities and heals all your diseases.
Bariki Bwana, unasamehe makosa yetu na kutuponya dhambi zetu.
Father, tonight in the name of Jesus, we praise your name.
Baba, jioni ya leo kwa jina la Yesu Kristo tunalitukuza jina lako.
Tonight we bring before you the needs of your children.
Jioni ya leo tunaleta mbele zako mahitaji ya watoto wako.
Jeremiah says in Jeremiah 32:17, Lord God, you have made the heavens and the earth by your great power, and nothing is too difficult for you.
Yeremia anasema kupitia sura ya 32 kwamba wewe Mungu umetengeneza mbingu na dunia kwa nguvu yako na hakuna chochote ni kigumu kwako wewe.
Therefore, Lord, tonight we ask that every sickness that men have called unhealable, we ask that you heal your children tonight.
Kwa hiyo sasa Mungu, jioni ya leo tunaomba kwamba kila ugonjwa ambao wanadamu wanasema hauponyeki, tunaomba kwamba uweze kuwaponya watoto wako jioni ya leo.
We pray that every challenge, every chain that men have called unbreakable, because you are the Lord God of the heaven and earth, we pray that you break every chain tonight.
Tunaomba kwamba kila changamoto na kila mnyororo ambao wanadamu wamesema hauwezi kuvunjika kwa sababu wewe ni Mungu wa mbinguni na duniani, tunaomba kwamba uweze kuvunja vunja kila mnyororo jioni ya leo.
Oh Lord, hearken to the cries of your children.
Mungu tafadhali, itikia maombi ya watoto wako, wajibu watoto wako.
Answer your children where it matters most. Everyone who is under the bondage of Satan, Father, we pray by the anointing that breaks yokes, that Lord, you release someone tonight
Kila mmoja ambaye yupo katika gereza la mwovu shetani, tunaomba kwamba kwa baraka zako uweze kumwachilia mtu fulani jioni ya leo, na mfanye mtoto mmoja atoke katika programu hii akiwa na ushuhuda.
and let someone go from this program with a testimony. Glory be to your name. This is the confidence we have in approaching you, that if we ask anything in the name of our Lord Jesus Christ, Lord, you promise you will hear us.
Tuna ujasiri huu katika kukufikia wewe kwamba kama tukiomba chochote katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo, Mungu uliahidi kwamba utatusikia.
So tonight, hear your children.
Jioni ya leo, sikiliza watoto wako, jibu maombi yao kwa namna tofauti.
Answer their prayers. In a very special way, Father, we lift up this university, the University of Lagos, that is hosting this program.
Baba Mungu, tunainua chuo hiki, chuo kikuu cha Lagos, kwamba ambacho
Father, we pray that you will bless this university.
kimeturuhusu kuwepo hapa. Tunaomba kwamba uweze kubariki chuo hiki, mbariki kila mwanafunzi katika chuo kikuu hiki.
Bless every student in this university. We ask again, oh Lord, that you will bless Nigeria and bless every country that is participating in this program.
Tunaomba kwamba Mungu uweze kuibariki Nigeria, bariki kila nchi ambayo inashiriki katika programu hii.
Thank you, Lord. In a moment, your servant will be standing to speak your word.
Tunakushukuru Bwana. Kwa muda mchache kutoka sasa, mtumishi wako atasimama kuzungumza maneno yako.
Father, we pray for a fresh anointing, that, Lord, you will fill him anew.
Mungu, tunaomba kwamba uweze kutupaka mafuta, uweze kumwekea mkono wako, na yeyote ambaye atasikiliza ujumbe aweze kubarikiwa.
and that everyone who will hear your word tonight will be greatly blessed. Thank you, Eternal Father.
Tunakushukuru Baba wa milele, kupitia jina la Yesu Kristo, jina takatifu tunaomba, amina.
In Jesus Christ's holy name we pray. Amen. Amen.
Amina.
Carried around the globe.
Nguvu ambazo zinafanyika dunia nzima.
Particularly, we want to say thank you to our educational institutions.
Kwa upekee kabisa tuwashukuru taasisi kwamba kuna taasisi zetu za kielimu wameenda hatua moja mbele, sio tu kuangalia ujumbe kama ambavyo tunafanya kila jioni, lakini kuhakikisha kwamba ujumbe hizi zinarekodiwa na zinachezwa tena kwa ajili ya wanafunzi wao asubuhi na kipindi cha mbalimbali cha maombi.
We have gotten word that in some of our educational institutions, they have gone one step further, not just to watch the messages as we do every night, but to have these messages recorded and replayed for their students in the mornings and at different devotional times. And I'd like to mention a few of these institutions that have carried out these great activities.
Na kwa kutaja chache tu taasisi hizi ambazo zimefanya hivi, tunataka
We want to recognize the Adventist Secondary School, Ile Ife. We recognize the Adventist Group of Schools in Oshogbo, as well as the Adventist College in Modakeke.
kutambua shule za Kiadventista ambazo zipo Oshopo, lakini pia zile shule za chuo za Kiadventisti zilizopo Sefani.
Thank you so much for going one step further. And this is an encouragement to many others.
Tunakushukuru kwa kwenda hatua moja mbele, na kwa kweli ni kutiana moyo wengine pia mnaweza mkaifanya hii program kuwa ya kwako, kuweze kuifanya kuwa ya kipekee na kuweza kushiriki ujumbe kwa namna ya kitofauti kabisa.
You can personalize this. You can make this special. You can own this program and share God's word in a very unique dimension. We want to recognize all those watching from Botswana, from Angola, from Mauritania, and from so many other countries in the world.
Tunataka kutambua wote ambao wanafuatilia kutoka Botswana, kutoka Angola, kutoka Mauritania, kutoka sehemu nyingi mbalimbali duniani.
We'd like to remind you that there is a QR code, and it's right here on the screen.
Tunataka kuwakumbusha kwamba kuna QR code na ipo kwenye skrini yako ama runinga yako.
I'd like us to pause for a moment.
Nataka tu nitulie kidogo.
Wherever you are in your downlink centers, please just take a second, take out your phone, and then scan the QR code you see on the screen.
Popote pale ulipo kwenye kituo cha upokeaji matangazo, chukua muda kidogo, chukua simu yako na skani hii QR code ambayo unaiona kwenye TV.
It's not going to take long. Please just do that very quickly because we don't want you to miss a thing.
Haitachukua muda mrefu, itachukua haraka tu, kwa sababu hatutaki wewe ukose chochote.
But most importantly, we want to hear from you.
Kitu cha msingi tunataka kusikia kutoka kwako.
We want to know what's going on in your sites.
Tunataka kujua ni kipi kinaendelea katika eneo lako.
We want to know what decisions you're making.
Tunataka kujua maamuzi gani ambayo unayafanya.
We want to know what impact the program is having your way.
Tunataka kujua programu hii ina matokeo gani.
So just take your phone, scan this in just a minute, and we believe that we're going to have so many responses as we go through the program.
Kwa hiyo sasa chukua simu yako, mskani hii kodi ambayo unaiona kwenye runinga yako ili tuweze kupata mirejesho mbalimbali tunapokuwa tukiendelea.
Again, tonight, we have a special person ministering to us.
Lakini pia jioni hii ya leo tutakuwa na tuna huduma ya kipekee kabisa kutoka kwa dada Gail Jones Murphy akija akihudumu hapa kupitia sauti nzuri kabisa, mikono iliyobarikiwa, na anakuja hapa na
We have Gail Murphy Jones ministering to us, undisputably an anointed voice and gifted hands. But I'd like to add that she comes to us with a very charming and unique smile. And so tonight, Gail will be singing for Jesus and smiling for Jesus.
tabasamu nzuri kabisa. Kwa hiyo usiku wa leo dada Gail atakuwa akimwimbia Yesu na kutabasamu kwa ajili ya Yesu, wimbo ambao unaosema ukombozi unakaribia.
Her song is titled Redemption Draweth Nigh. Let's listen and be blessed.
Hem, tutafakari na tubarikiwe.
Years of time have come and gone since I first heard it told how Jesus would come again someday. If back then it seemed so real, then I just can't help but feel how much closer his coming is today. Signs of the time are everywhere, and there's a brand new feeling in the air. Keep your eyes strife on every hand, and violence fills the land, still some people doubt he'll ever come again. Oh, but the word of God is true. He'll redeem his chosen few. So don't lose hope. Soon Christ Jesus will descend. Signs of the time are everywhere, and there's a brand new feeling in the air. Keep your eyes upon the eastern sky. Lift up your head. Lift up your head. Lift up your head. Redemption draweth nigh. God bless you and thank you.
Mungu awabariki na asanteni.
Now it's time for you to join us as we give God praise.
Sasa ni wakati wa ninyi kuungana nasi tunapompatia Mungu sifa.
Those who are worshiping with us online, this is your moment.
Wale ambao wana tufuatilia mtandaoni, naomba uweze kupaza sauti yako.
Open up your mouth. God inhabits the praises of his people.
Mungu wa mbinguni, tusimame tuweze kuimba.
Let's stand together and let's sing.
Amen. Let's just worship God one more time. Let's thank him because he has brought us to another program. Bless his holy name. Thank him for his mercies. Jehovah is your name. Oh, Jehovah is your name. Mighty warrior, great in battle, Jehovah is your name. Jehovah is your name. Jehovah is your name. Messiah is your name. Jehovah is your name. Is your name. Mighty warrior, lift your hands and worship the King of Kings. Great in battle, Jehovah is your name. Messiah is your name. Jehovah is your name. Jehovah is your name. Jehovah is your name. Mighty warrior. Mighty warrior, great in battle, Jehovah is your name. Holy, holy, holy,
Okay. When I say Africa for Christ, you say arise in hope. Are we ready? Africa for Christ. Africa for Christ.
Arise in hope.
Oh, I got my mind made up, and I won't turn back, 'cause I want to see my Jesus someday. I got my mind made up, and I won't turn back, 'cause I want to see my Jesus someday. I got my mind, I got
my mind made up,
oh, and I won't oh, 'cause I want to see my Jesus
turn back, someday. I got my mind made up, and I won't turn back,
'cause I want to see my Jesus someday. Goodbye, words. I stay no longer with you. Goodbye, treasures I've seen. I stay no longer with you. I made up my mind to go God's way for the rest of my life. I made up my mind to go God's way for the rest of my life. Goodbye, world.
Goodbye, world. I stay no longer with you. Goodbye, treasures of sin. I stay no longer with you.
I made up my mind to go God's way for the rest of my life. Oh, I made up my mind to go God's way for the rest of my life. M ga-eru n'eluigwe, m ga-ahụ Jizọs, m ga-ekele ya n'ihe o mere. O si m n'ụzọ ndụ kemgbe pụta. Mma mma Jizọs, onye ebere, aga m asị ya, aga m asị ya lee, aga m asị ya lee, onye nwanyị ya, aga m asị ya lee, aga m asị ya lee, mma mma lee. Oh yeah, when upon life billows you are tempest tossed, when you are discouraged, thinking on is lost, count your many blessings, name them one by one, and it will surprise you what the Lord will do. Everybody.
Your blessings, name them one by
Count your blessings.
Your blessings, see what God has done. Your blessings, name them one by one, and it will surprise you what the Lord has done.
I am thine, O Lord. I have heard thy voice, and it told thy love to me. Oh, yeah, but I long to rise in the arms of faith and be closer drawn to thee. Draw me nearer. Nearer, blessed Lord, to the cross where thou hast died. Draw me nearer, nearer, blessed Lord, to the precious bleeding side. I found a friend in Jesus. He means everything to me. He's the fairest of 10,000 to my soul. He's the lily of the valley, the bright and morning star.
He's the fairest of 10,000 to my soul. Let me hear you. In sorrow is my comfort, in trouble is my stay. He tells me every care on him to roll. He's the lily of the valley, the bright and morning star. He's the fairest of 10,000 to my soul. This one. 'Tis almost time for the Lord to come. I hear the people say, the stars of heaven are growing dim. It must be the breaking of the day. Oh, it must, oh, it must be the breaking of the day. Breaking of the day. Oh, it must be the breaking of the day. The night is almost gone. The day is coming on. Oh, it must be the breaking of the day.
Amen. Our theme song is called All Our Hope Is in You. You have done a great job singing my song. I've heard it from many places now, but I want to hear you sing it like you know it tonight. Are you ready? Thank you, band. Let's sing. All our hope
Is in you.
All our hope.
All our hope is in God is our rock
God is our rock. On which
we stand.
All our hope.
All our hope is in you.
All our trust.
All our trust is in you.
All our faith.
All our faith is in you.
Someday.
Someday our troubles will end.
Jesus is coming.
Jesus is coming again To take us home with him.
to take us home.
All our hope is in you.
One more time. All our hope.
All our hope Is in you.
is in you. All our hope.
All our hope is in you.
God is our rock.
God is our rock
On which
we stand. All our hope is in you.
All our trust.
All our trust is in you.
All our
All our faith is in you.
Someday.
Someday our troubles will end.
Jesus.
Jesus is coming again to take us home with him.
Home.
All our hope is in you.
To take us home with him.
To take us home with him. All our hope is in you.
To take us home with him.
To take us home with him. All our hope is in you.
Oh, put your hands together, put your hands together for our mighty God. All our hope is in Jesus Christ.
Pigeni makofi.
All of our hope is in Jesus Christ.
Tumaini letu lote lipo kwa Yesu Kristo.
Let us pray. Our gracious God, we just want to thank you one more time.
Tumaini letu lote lipo. Mungu wetu wa neema, tunataka kushukuru kwa wakati mwingine, kwa wakati mwingine kwa kuwa na sisi hapa Lagos, wakati mwingine kwa kuwa nasi Facebook, kwa kuwa nasi kupitia satellite, wakati mwingine kwa kupata uwepo wa Roho wako Mtakatifu.
One more time for being here with us here in Lagos. One more time with being here with us on Facebook and on satellite. One more time as we feel the presence of your Spirit. We thank you, oh God, all of our hope, all of our trust, and all of our faith is in you.
Tunakushukuru Mungu Mwenyezi, tumaini letu lote, matumaini yetu yote na imani yetu yote ipo kwako.
We thank you, O God, for the outpouring of your Spirit from the start of this series until now.
Tunakushukuru Mungu kwa kumwagwa kwa Roho yako Mtakatifu tangu mwanzo mpaka sasa.
But oh God,
Lakini Mungu,
I feel impressed to make a special request unto you this day.
ninajisikia kuweza kusema kwamba ni kuombe kwako jioni ya leo.
Just like you did at Pentecost.
Kama ambavyo ulifanya tu katika siku ya Pentekoste, tunaomba kwamba uweze kuimwaga roho yako, uweze
We ask that you would pour out your spirit. Pour out your spirit in copious showers in this place.
kuimwaga roho yako hapa katika eneo hili, uweze kuimwaga roho yako katika mtandao, uweze kuimwaga roho yako katika satellite, na kila mtu ambaye anasikiliza sauti yangu na maneno ambayo umenipatia kuzungumza, waweze kama siku ya Pentekoste kuweza kusikia kupitia lugha zao.
Pour out your spirit in copious showers over the internet. Pour out your spirit in copious showers over the satellite. And may every person who is listening to the sound of my voice with the words that you give me to speak, may they, like at Pentecost, hear in their own language, oh God. If they don't speak Swahili, but they speak some other language, may they hear in their own language.
Kama hawazungumzi Kiswahili lakini wanazungumza lugha nyingine, waweze kusikia kwa lugha zao.
Oh God, your message, as it goes forth, we want no one to miss the message because they don't understand.
Mungu, ujumbe wako unapoenda yeyote asiukose, kwa sababu eti hawaelewi.
So I lift up this request to you by faith, oh God, knowing that you have done it before and you can do it again.
Kwa hiyo sasa ninaoleta ombi hili kwako kwa imani, Mungu, kwa kujua kwamba umeifanya hapo kabla na unaweza ukaifanya leo hii pia.
So, oh God, we praise you in advance for what you will do.
Kwa hiyo Mungu, tunakusifu zaidi kwa kile ambacho utaenda kukifanya.
We thank you in advance for what you will do.
Tunakushukuru mapema kwa kile ambacho unaenda kukifanya.
We give glory to your name for what you will do.
Tunakutukuza Mungu Mwenyezi kwa kile ambacho unaenda kukifanya.
And by your grace, oh God, give us a testimony.
Na kwa neema yako Mungu, tupatie ushuhuda.
Give us a testimony that we can say what we asked for, our God, our mighty God, has done.
Tupatie ushuhuda kwamba tuweze kusema kile ambacho tumekiomba Mungu wetu mwenye nguvu umekitoa.
So Heavenly Father,
Kwa hiyo Baba wa mbinguni,
that person who is listening on Facebook tonight,
mtu ambaye anasikiliza kupitia Facebook jioni ya leo, mtu ambaye yupo katika kijiji chao jioni ya leo, mtu ambaye yupo katika gari lake, mtu yupo katika hadhira yake jioni ya leo, vyovyote itakavyokuwa, lugha ambayo wanaielewa, tunataka roho yako aweze kuleta maana kwamba waweze kusikia maneno yako jioni ya leo.
that person who is in their village tonight, that person who is in their car tonight, that person who is in this audience tonight, whatever it is, the language in which they will understand, may your spirit interpret for them that they will hear your words tonight. We ask these things in the matchless, marvelous, and magnificent name of your Son, Jesus Christ.
Tunaomba vitu hivi Mungu katika jina kuu, jina kubwa la mtoto wako Yesu Kristo, na watu wa Mungu waseme amina, amina, amina.
Let the people of God say, amen, amen, and amen. You may be seated.
Mnaweza mkaketi.
All of our hope.
Tumaini letu lote.
Oh, no, you can do better than that.
Najua mnaweza mkafanya vizuri.
Good evening, Lagos.
Habari za jioni Lagos.
You are the host city. You're the broadcast site, so you need to speak in such a way that when you speak, they can hear you in Cairo.
Nyie ndio ambao mnarusha matangazo haya, mnatakiwa mzungumze ili waweze kuwasikia Cairo.
Can we do that again? Good evening, Lagos.
Emma, habari za jioni Lagos.
Oh, that's much better. I want to say good evening also to our persons who are in Maputo and those who are in Juba who are listening tonight.
Hiyo ni bora zaidi. Nataka niseme habari za jioni kwa marafiki zetu walioko Maputo, wale walioko Juba ambao wanasikiliza jioni ya leo.
Surely the Spirit of the Lord is in this place, and surely the Spirit of the Lord is moving through the airwaves and arriving just where you are, that you might feel the power of His word.
Oh, kwa kweli Roho wa Mungu yupo hapa. Kwa kweli Roho wa Mungu yupo katika anga hapa, na popote pale ulipo uweze kuisikia nguvu ya maneno haya.
I want to
Nataka
pay a very special greeting to a group, Pastor Udo,
kutoa salamu mahususi kabisa kwa kundi ambalo linakutana Ado kwa wakati huu.
that is meeting in Ado right now. As I understand it, they are in the Nasarawa state.
Naelewa kwamba wapo kwenye sehemu fulani na kuna mchungaji ambaye ni mchungaji wa Jumapili na amekuwa mwema sana akilifanya kanisa lake kuwepo kwa ajili ya kundi liweze kuwa na kituo cha kupokea maamuzi.
And there is a pastor of a church that meets on Sunday. And he has been so kind to make his church available for a group to have a downlink in his church. What do you say? Let's put our hands together for that pastor who is so kind and so gracious to open up his church, but not only open up his church, but get all of the equipment and arrange all that was necessary so a downlink center could be in his church.
Mnasemaje? Tumpigie makofi mchungaji huyu ambaye ni mwema sana na ni mwema sana kuweza kufungua kanisa lake, sio tu kuweza kutoa vyombo mbalimbali na kuweza kuhakikisha kila kitu kiko sawasawa ili basi kituo kiwepo cha kupokea.
What do you say?
Mnasemaje jamani?
We pray that God will bless him.
Tunaomba kwamba Mungu aweze kumbariki, Mungu aweze kuilinda familia yake, na kwamba tuombe kwamba wema wake uweze kurudishwa kupitia baraka za Mungu.
Lord will take care of his family. And we pray that his kindness will be returned through the blessings of the Lord. What do you say?
Mnasemaje?
But there's a young lady
Lakini pia kuna
who has been listening on Facebook.
binti ambaye amekuwa akisikiliza kupitia Facebook,
And let me make sure I get her name right.
na niseme tu jina lake kwa sahihi, anaitwa Lilian.
Lillian Chinyere Obefude. She has been listening on Facebook.
Amekuwa akisikiliza kupitia Facebook na ametufikia akisema kwamba sitaki kusikiliza kupitia Facebook, nataka niweze kufika katika chuo kikuu cha Lagos, katika kituo cha kurushia matangazo, na nitakuja niweze kuwa kati ya watu wa
And she reached out to us and said, I don't want to listen on Facebook anymore. I want to be in the Lagos, at University of Lagos Sports Complex, and I'm going to leave Facebook, and I'm going to come and be in the presence of the people of God.
I don't believe she's here tonight, but we expect her, and when she comes, we're going to welcome her with open arms.
Siamini kama yuko hapa, lakini tunaamini kwamba atakapokuja tutamkaribisha kwa mikono yote miwili.
What do you say?
Mnasemaje?
This is the place to be as the Word of God is spoken each night and the Spirit of God is outpoured.
Kwa hiyo hili ni eneo la kuwepo, kama ambavyo neno la Mungu limekuwa likizungumza kila jioni kwamba Roho wa Mungu amekuwa akimwagwa.
We just pray for the Spirit of God to be outpoured in a mighty way so that those who understand a different language, like Pentecost, they can hear in their own language.
Tunataka kuomba kwamba Roho wa Mungu aweze kumwagwa kwa namna ya kipekee, kwamba wale ambao wanaelewa kwa lugha nyingine kama siku ya Pentekoste waweze kusikia kupitia lugha zao.
What do you say?
Mnasemaje?
God did it before, and he can do it again.
Mungu aliifanya kabla na Mungu anaweza akatenda tena.
And we praise his name.
Na tunaomba na tulisifu jina lako na tunalisifu jina lake kuu.
We praise his almighty name. Sister Gail, oh, she ran away.
Dada Gail ameenda wapi?
Where did she go? I was trying to say to Sister Gail that this morning I woke up and there was another bag.
Nilikuwa nazungumza kwa dada Gail kwamba asubuhi ya leo niliamka na kulikuwa kuna begi jingine.
Amen. There was another bag.
Amina, kulikuwa kuna begi jingine na ninavaa kile ambacho kilikuwa ndani ya begi hili.
And I'm wearing what was in the bag. What do you say? So last night I asked you to put your hands together for those in charge of the bag, and there came another bag.
Mnasemaje? Kwa hiyo jana nilisema muwapigie makofi wale ambao walileta begi, na wameleta begi jingine.
So I hope that you will put your hands together tonight for another bag tomorrow.
Kwa hiyo nadhani kwamba mtapiga makofi tena na begi lingine liwepo kesho.
What do you say?
Mnasemaje?
But I think, though, it's more than just me and my bag.
Lakini nadhani kwa kweli ni zaidi tu ya kwangu mimi na begi langu.
I think Sister Gail needs a bag. What do you say?
Nafikiri pia dada Gail anahitaji begi.
And put your hands together for Sister Gail.
Mpigeni makofi kwa ajili ya dada Gail, anahitaji kuwa na begi lake pia.
She needs her own bag. And by God's grace, in the coming days, she will have her own bag and she'll be able to praise the Lord.
Naamini pia siku zijazo atakuwa na begi lake pia na ataweza kumtukuza Mungu, na tutasema kwamba dada Gail, Mungu anatubariki sana leo.
And we can say, Sister Gail, the Lord is blessing us right now. The Lord is blessing us right now.
Mungu anatubariki sana wakati huu.
I mean, at this rate, if there's a bag every day, I just feel I just need to stay in this place.
Na kama kuna begi kila siku, kwa kweli najihisi kukaa tu eneo hili.
Amen. I might just cancel my ticket and don't go back and just stay home.
Amina. Ninaweza nikasitisha safari yangu ya kurudi nyumbani na nikabaki hapa.
Amen.
Amina.
Amen.
Amina.
My friends, tonight you should have received a bigger paper, a bigger piece of paper.
Rafiki zangu, jioni ya leo mnapaswa kuwa mmepata karatasi kubwa.
If you have not received a piece of paper, raise your hand and the ushers will get you a piece of paper so you can take notes.
Mnapaswa kuwa mmepata karatasi kubwa zaidi. Ambao mmepata hivi vikaratasi, nyoosha mkono wako juu ili muweze kuandika, na nyie ambao mmenyosha mkono, tafadhali
The hands are being raised. Ushers, make sure that these persons get their paper. Each night I ask you to write down on the paper the various texts that are shown on the screen, the various points on the screen, so you can go back home and read the Bible for yourself.
shemasi, mnaweza mkahakikisha kwamba wana karatasi hizi na mnaweza kuandika mafungu ambayo yapo kwenye runinga ili muweze kuandika, na mkirudi nyumbani mnaweza mkasoma Biblia nyie wenyewe, sio tu kile ambacho nakizungumza mimi, lakini pia ninyi muweze kusoma neno la Mungu.
It's not just what I say, but it's what also you read in the Word of God. What do you say? I want you to believe the written Word of God.
Mnasemaje? Nataka muweze kuamini neno la Mungu lililoandikwa, na kama hauna Biblia nione mara baada ya hapa, waone wachungaji mara baada ya hapa, tutahakikisha kwamba unapata Biblia.
If you do not have a Bible, see me afterwards, see one of the pastors afterwards, and we will make sure you get a Bible. We want you to have in your possession the Word of God that you can read it for yourself.
Tunataka uweze kuipata Biblia mikononi mwako, uweze kusoma neno la Mungu kwa ajili yako.
There's something else I'd like to share with you tonight
Kuna kitu kingine natamani kushiriki pamoja nanyi jioni ya leo, kwamba ambacho naamini ni cha msingi kabisa kwetu sisi kuweza kuelewa.
that I believe it's very important for us to understand. Where there is prayer, there is power.
Ambapo kuna maombi kuna nguvu.
Can I say that again?
Niseme hiyo tena, penye maombi kuna nguvu.
Where there is prayer, there is power. No prayer, no power.
Kama hakuna maombi hakuna nguvu.
More prayer, more power.
Maombi zaidi, nguvu zaidi.
Where there is prayer, there is power.
Ambapo kuna maombi kuna nguvu.
So we're going to make an adjustment to how we do things on this stage and in this place.
Kwa hiyo sasa tunaenda kuleta marekebisho kwenye namna ambavyo tunafanya mambo eneo hili.
Starting tomorrow night,
Kuanzia kesho jioni
we're going to insert some time where I will pray for you.
tutakuwa tunaenda kuweka muda kwa ajili ya kuomba.
What do you say?
Mnasemaje?
There are some persons who need healing, and I'll pray for healing.
Kuna watu ambao wanahitaji uponyaji na kutakuwa na maombi ya uponyaji.
There are some who are sick and are also having sorrows.
Kuna watu wanaumwa na kuna watu wana huzuni.
I will pray for their sickness and their sorrows.
Tunataka kuombea maombi, lakini pia na huzuni.
There are some who have broken relationships.
Kuna watu mahusiano yao yamevunjika.
I'll pray for those relationships so they can be mended.
Tutaomba juu ya mahusiano hayo ili aweze kurejeshwa.
Every night we're going to pray about something in this place.
Kila wakati tutakuwa tunaenda kuomba juu ya kitu fulani hapa.
And our God, who is able,
Mungu wetu ambaye ana nguvu,
are you with me? Our God who is able will answer our prayer.
uko pamoja nami. Mungu ambaye ana nguvu atajibu maombi yetu.
There are some persons who need some miracles.
Kuna watu ambao wanahitaji miujiza, tutaenda kuomba juu ya miujiza eneo hili.
We're going to pray for some miracles in this place. What do you say?
Mnasemaje?
And even as you are in your downlink centers and you're listening, send your requests.
Na mnavyokuwa katika vituo vyenu vya kupokea matangazo na masikiliza, tuma maombi yenu, scan QR code, tujulishe, tuambie unaomba nini, tukuombee nini kutoka hapa.
Click on the QR code and let us know your request. We will pray for you right here. And our God who is able will answer your prayers.
Na Mungu wetu ambaye ana nguvu
So during the time when we have our praise and worship, we'll insert in the praise and worship a time for prayer.
atajibu maombi yako. Kwa hiyo wakati tukiwa na timu ya uimbishaji, tunaomba.
What do you say?
Wakati wa uimbishaji tutakuwa na maombi, na baadaye tutarudi
And then we'll go back into the praise and worship to our theme song, and we'll
Kitabu
The headlines.
Mtazama vichwa vya habari.
At the headlines.
Tazama vichwa vya habari.
As I've told you last night, we will also review what we have done the nights
Kama ambavyo nimwambia jana jioni, tutakuwa tukiangalia kile ambacho tumefanya siku zilizopita.
Why did God send Jesus to the earth?
Kwa nini Mungu alimtuma Yesu Kristo duniani?
Now, you are great students, so you have memorized this.
Na nyie ni wanafunzi wazuri, najua mmeshakariri.
I don't even need to put anything on the screen. You have memorized this, but just to help you out.
Najua mmeshakariri, labda kuwasaidia tu kama ambavyo Mungu anawasaidia, mimi pia nataka kuwasaidia.
You see, God helps me, so I also want to help you. Why did God send Jesus to this earth?
Kwa nini Mungu alimtuma Yesu?
God sent Jesus to do what?
Mungu alimtuma Yesu kufanya nini?
Oh, you can say it better than that.
Mnaweza mkaisema hiyo kwa kiasi kikubwa zaidi.
He sent Jesus to do what?
Alimtuma Yesu kufanya nini?
He sent Jesus to do what?
Alimtuma Yesu kufanya nini?
Save. He sent Jesus to show us, and he sent Jesus to do what?
Alimtuma Yesu kufanya nini? Kutuonyesha. Na alimtuma Yesu kufanya nini?
To help us how to be victorious.
Kutusaidia namna ya kuwa washindi.
What a mighty God. We thank him for sending Jesus to this earth.
Mungu mkubwa, tunamshukuru kwa kumtuma Yesu katika dunia hii.
We thank him for sending Jesus to this earth.
Tunamshukuru kwa kumtuma Yesu katika dunia hii.
And last night, we asked and answered the question, is the Bible believable?
Jana jioni tulijiuliza na tukajibu swali kwamba je, Biblia inaaminika?
Is the Bible believable? And we went through Daniel chapter 2 and we put the Bible on trial.
Biblia je, inaaminika? Na tukaweza kupitia Danieli 2 na tukafanya Biblia iweze kujitetea, na wote katika chumba hiki, wote mtandaoni mlikuwa mkitazama Biblia ikijitetea.
And all of you in this room and all of you online were the jurors as you listened to the Bible make a case for itself. I did not make a case for the Bible.
Na mimi wala sikuitetea Biblia, lakini Biblia ilijiongelea yenyewe, na Biblia iliweza kusimama, na Biblia ikionyesha kile kipo kwenye Biblia, na ikaonekana kwamba kweli Biblia inaaminika.
The Bible made a case for itself. And history stood by and bore witness of what is in the Bible. And we came away and believed that the Bible is indeed believable. The Bible is indeed believable.
Kwa kweli Biblia inaaminika.
We talked about Daniel chapter 2. The image of the head was of fine gold, the chest of arms of silver, its belly and thighs of bronze, its legs of iron, its feet partly of iron and clay.
Tulizungumza kuhusiana na Danieli 2, ile sanamu ilikuwa na kichwa cha dhahabu, kifua cha fedha, na pia nyayo zake zilikuwa zimechanganyika, lakini hizi zilikuwa zinawakilisha falme za dunia.
And we recognized that these represented kingdoms of the world. And even the history book alluded to these kingdoms of the world.
Tulisoma vitabu vya historia pia.
Babylon rose, and what happened to it? It fell.
Babeli ilikuja ikaanguka, Wamedi na Wajemi walikuja na akaanguka, lakini pia Uyunani ilikuja na ikaanguka, Rumi ilikuja ikaanguka, na sasa tuna Ulaya iliyogawanyika ambayo ni nyayo za chuma kilichochangamana na udongo.
Media-Persia rose, and what happened to it? It fell. Come with me. Greece rose, and what happened to it? It fell. Rome rose, and what happened to it? It fell. And now we have divided Europe, those feet of iron and clay mixed together. They try to mingle together, but they will not cleave together, just as the Bible says.
Watajaribu kuja pamoja, lakini hawatashikamana kama ambavyo Biblia inasema.
But then Daniel chapter 2 and verse 34, you watched while a stone was cut out without hands, which struck the image on its feet of iron and clay and broke them into pieces.
Lakini pia Danieli 2:34, wewe uliangalia ya jiwe ambacho kilitengenezwa bila kuwa na mikono, na likaja likavivunja vunja ile sanamu, na tunagundua kwamba tukakubaliana kwamba Yesu ndiye jiwe lile.
And we recognized and we agreed last night that Jesus is in that stone. What do you say?
Mnasemaje?
Jesus is that stone. He's that stone that the builders rejected, but now becomes the chief cornerstone.
Yesu ndiye lile jiwe, na hili ndilo jiwe lililokataliwa na waashi, na yeye ndiye jiwe kuu la pembeni.
Jesus is our rock of ages.
Yesu ndiye mwamba wa kale, na yeye ndiye jiwe lile, na anakuja na ufalme ambao utakuwepo milele.
He's in on that stone, and he's coming with a kingdom that will last forever. All other kingdoms before
Falme zote zilizopita zitapita, lakini ufalme huu unaokuja utakuwepo daima.
will be gone, but his kingdom will last forever. Daniel chapter 2 and verse 44, the God of heaven will set up a kingdom which shall never,
Danieli 2:44, Mungu wa mbinguni ataleta ufalme ambao
can I say never again?
ambao kamwe, niseme tena kamwe, ambao kamwe hautavunjwa.
Never. Can I say never again? Never be destroyed. So we put the Bible to the test.
Kwa hiyo tuliweka Biblia ijisemee, tuliweka Biblia katika kizimba ili sisi tuweze kukubaliana kwa pamoja kwamba kwa kweli Biblia inaaminika.
We put the Bible on the witness stand, and we all can agree together that the Bible is believable. What do you say?
Mnasemaje?
So if it is in the Bible, my friend, I believe it, and I hope you will believe it too.
Kwa hiyo kama ipo ndani ya Biblia, rafiki zangu, ninaiamini na ninaamini kwamba mtaiamini pia.
If it disagrees with the Bible, then it's not for me, and it will not be for you.
Na kama haikubaliani na Biblia, basi hiyo si kwa ajili yangu na si kwa ajili yako.
If God said it in His Word, I believe it, and that settles it for me.
Kama Mungu alisema, kwa kweli ndicho ambacho nakiamini, na hilo inatimiza yote.
What do you say?
Mnasemaje?
So tonight, as we look to the headlines,
Kwa hiyo jioni ya leo tunapokuwa tukitazama vichwa vya habari,
I invite you to understand that in the headlines, we find good news as well as bad
ninawaalika muweze kuelewa kwamba katika vichwa vya habari tunapata habari njema, lakini pia tunapata pia habari mbaya.
We find real news as well as the news on the continent of Africa.
Tunapata ukurasa wa BBC unapitia habari za Afrika, na kati ya habari 7, 5 kati ya hizi habari ni habari mbaya.
And of the seven, five of the seven bad news. The first one,
Habari ya kwanza, IS inasema kwamba ilikuhusika katika mauaji katika kiwanja cha mpira hapa Nigeria.
IS says it was behind the deadly Nigeria attack on a football pitch. Now you're playing football and you enjoy And now there was random shooting in this country on that football pitch.
Watu wanafurahi michezo na baadaye tu watu wanakuja wanapiga risasi katika kiwanja hiki cha michezo.
Bad news.
Habari mbaya.
We go over here to Ghana, and we have several downlink sites in the country of Ghana, in Accra and Kumasi.
Tunakuja hapa Ghana na tuna vituo mbalimbali pale Ghana, Accra, Kumasi, Ghana,
Ghana, the military, they are hunting those behind the convoy attack on the Northern Highway.
jeshi likifuatilia wale ambao walihusika katika changamoto hii kule kaskazini.
Bad news. Suspects in the murder of Scott in Kenya have been charged over the attack on another man.
Lakini pia washukiwa katika mauaji ya mtu fulani pale Kenya, katika hii ni habari mbaya pia.
Bad news. Russian fighters confirm their withdrawal from northern Mali city after separatist attack.
Lakini pia hawa watu wa Russia wanasema kwamba walitoka katika mauaji haya.
Bad news.
Ni habari mbaya.
Gunmen raid a Nigerian orphanage and kidnap children.
Watu ambao wana risasi na bunduki waliweza kuwateka watoto.
Bad news.
Habari mbaya.
But of the seven, just two
Lakini kati ya habari saba ni habari mbili tu.
points of good news here in Botswana.
Habari mbili tu ndio habari nzuri. Hapa Botswana tunaona kwamba makumbusho haya yanasema kwamba vifaa hivi vya kale vimerejeshwa ambavyo vilikuwa vimeibiwa.
The museum announces the return of artifacts that have been stolen in the past. Some good news.
Habari fulani nzuri.
And then Sebastian Sawe, as he set a record in the marathon on the 2 hours as he runs this race of 26.2 miles, he's celebrating some good news.
Na kisha tunaona kwamba Sebastian Sawe, huyu ambaye ameweka rekodi katika mbio zile za London kwa kukimbia kwa masaa mawili, yeye anashangilia habari nzuri.
But as you look at the news,
Lakini ukitazama katika habari
there's frustration that can build as you look at the news, and as you engage, at some point you get some fatigue because everything is just bad news.
kuna machukizo mbalimbali ambayo yanaweza yakajengeka kwako unapotazama habari. Wakati fulani unachoka kwa sababu kila kitu ni habari mbaya.
But then you can also get in that cycle of continuously scrolling and scrolling and get into a state of depression because of the bad news.
Lakini unaweza kuwa katika mzunguko wa kuperuzi tu, mzunguko wa kuperuzi, unafika katika wakati wa kukata tamaa kwa sababu tu ya taarifa mbaya.
We're going to try something.
Tunaenda kuangalia kitu fulani na ninaamini kabisa wataalamu wetu wako tayari.
I hope our technicians are ready. We had a man on the street
Tulimchukua kijana kwenda mtaani akiuliza watu kuhusiana vichwa vya habari, vichwa vya habari vilivyo katika mioyo yao, vichwa gani vipo katika mioyo yao.
asking people about the headlines that are in their hearts. The headlines that are in their hearts. And if it is possible, I give you 10 seconds to try to get it up on the screen.
Nitawapatia sekunde kadhaa kuweza kujaribu.
If not, I'll just carry on. We want to hear what people on the street are saying about the headlines and how that impacts them in their heart.
Tunataka kusikia kile ambacho watu mtaani wanasema kuhusiana na vichwa vya habari, namna ambavyo vinawaathiri katika mioyo yao.
I'm going to give them 5 seconds. Tell me, brother technicians, if it's going to go.
Nawapatia tu sekunde kadhaa.
All right.
Dear viewer, my name is Kelvin Munene here in the streets of Lagos, and I have one question for you.
Watazamaji, hapa katika mitaa ya Lagos nina swali.
When you look at the news, what do you see at the headlines?
Unapotazama vichwa, wewe unaona nini katika vichwa vya habari?
Are there any positive headlines?
Je, ni vizuri?
Let's hear from you guys.
Hem, tusikie kutoka kwenu.
Thank you.
Asante.
Now, I haven't really been checking the headlines for a while now because most of the time it's just like wars, probably kidnappings in Nigeria, insecurity and things like that.
Nikitazama vichwa vya habari, ni kama tu kuna vita, kuna utekaji Nigeria.
It's never good news.
Kwa hiyo hakuna habari nzuri.
So I don't really check. And do the headlines affect how you live and how people around you live?
Na hivi vichwa vya habari vinakuathiri namna ambavyo unaishi.
Sure, definitely.
Kwa kweli vinaniathiri.
Like everybody, nobody really speaks about the fear, but I am very sure everybody
Kwa kweli kila mmoja, hakuna mtu mmoja ambaye anazungumzia, lakini nina uhakika
lives in fear, right? The major thing is a few years ago, probably an incident happened, and instead of people running away, maybe a gunshot or something is dead, right? People would still probably check that direction before they run. But nowadays, people just run because people already have it in the back of their mind that, oh, insecurity is everywhere. So definitely, like, it's affecting the way everybody lives. Everybody's living in fear, and even, scarcity, poverty mentality, everything is just, on the rise.
kila mtu anaishi katika uoga kwa sababu tu ya kile ambacho kipo kwenye habari.
That's what I would say about that. If you had a chance to write tomorrow's headline or maybe tonight's headline, what would it be, and why would you make it that way?
Na kama ungekuwa na nafasi ya kuweza kuandika kichwa cha habari, ungeandika nini? Na kwa nini ungeandika hivyo?
So I will talk about insecurity majorly because that's one of the things affecting most people in, let me say, about more than half of the states in the country.
Kwa kweli ningeandika kwamba kuacha vurugu na kusema
So, I mean, my headline would just be around levels of insecurity and instability. Sorry, instability in economy. Yeah, in economy of sorry, instability of economy in Nigeria. So it should be just be something around that.
What comes to my mind is that the country has already gone because every day news, there's no good news in this country.
kinachokuja kwenye akili yangu ni kwamba nchi tayari imeisha, kwa sababu hakuna habari njema kwenye nchi hii.
Now, recently, I found out that our president, called number one, the Tinubu Emilokan, have gone to borrow another extra money Their own pocket, not for the work of Nigeria, because there's nothing done in this country.
Wakati huu hivi karibuni nimesikia rais wetu ambaye tunaita Ameenda kukopa tena pesa nyingine kwa ajili, hakuna kitu ambacho kinafanyika kwenye nchi hii, kila kitu.
Everywhere is scattered now. I'm doing Uber. Look at me, I'm a company. I have my own company before.
Kwa mfano mimi nilikuwa na kampuni yangu, kwa sababu ya changamoto mbalimbali kwenye nchi hii, kila kitu kikaenda chini,
Because of the situation of the country, everything gone down, and I start to do Uber.
If you had the power to change the headlines for tonight or tomorrow, what would it be and why?
nikaanza kufanya vibaya. Kama ungekuwa na uwezo wa kubadilisha vichwa vya habari leo au kesho, ungeandika nini?
If I should have the power to change,
Kama ningekuwa na nguvu ya kubadilisha,
Yes, and write the headlines.
the first thing that I will do is to look into the people's living.
kitu cha kwanza ambacho ningekifanya ni kuangalia maisha ya watu.
It's very important.
Hiyo ni kitu cha msingi kabisa.
Take for example, some churches now, they are building heavy, heavy.
Kwa mfano, angalia makanisa mengine, baadhi yanajenga tu majengo, lakini hayajengi moyo.
They are not building hearts. They are building, building everywhere, putting building, big, big mansion everywhere, but they are not building hearts.
Makanisa yanajenga kila sehemu, lakini hayajengi mioyo.
First of all, deal with heart of people.
Kwanza jenga moyo wa mtu.
When you deal with the heart of people, the country, everybody will be conscious of evil and some things.
Kila mtu kwa kweli angekuwa anajua mabaya.
You see that the country now started pulling down.
Unajua nchi hii inaanza kwenda chini.
In Matthew, they say there'll be wars, hunger, famine, and still the Bible tells us that all this will come, all the troubles will come to an end.
Unajua unasikia vita, njaa, lakini Biblia inatuambia kwamba shida zote hizi zitakoma.
Do you have any hope in that?
Thank you very much.
Je, unatumaini katika hilo? Asante sana.
God, even God that created human, he regretted of creating human because why?
Hata Mungu ambaye aliwaumba wanadamu anajuta kuwaumba kwa sababu anaona kwamba tabia yetu ni mbaya sana.
God knows that our character is very bad. We have very bad and dubious character. Evil. He said, a man himself is evil.
Kwa kweli kwa mwanadamu
You understand? He said a man is desperate, desperate in the scripture. That's what scripture said. He said a man is desperately wicked. He said, who knows it?
mwanadamu ni mbaya.
Because our heart is evil.
Nani mbona anafahamu? Kwa sababu moyo wetu ni wa dhambi.
Even the devil that God threw from up, he don't have this mind, evil mind, up to this what Nigerian man is having.
Hata shetani hakuwa na hiki kabisa kwenye akili.
The evil that embedded in Nigerian heart is too high. It's very, very high.
Ubaya ambao upo Nigeria uko juu sana.
If you had a chance to write a headline for tomorrow, what would it be and why?
Kama ungekuwa na nafasi ya kuweza kuandika vichwa vya habari kwa ajili ya kesho, ingekuwa ni nini na kwa nini?
Well, it's you should end bombing.
Kwa kweli ni kuna changamoto sana Nigeria.
Chaos is too much in Nigeria, so you should just end the fight and the killings.
Kwa hiyo
Honestly, that would be my headline.
shida ziishe hapa Nigeria, magomvi yaishe.
The Bible says that in all these adversaries, there's hope in Jesus Christ.
Biblia inasema kwamba kwenye changamoto zote hizi kuna tumaini kwa
Do you believe there's hope?
Of course, when there's life, there's hope.
Yesu Kristo. Unaamini kuna tumaini? Ndiyo, ninaamini.
And our hope is in Christ, yes.
Na tumaini letu lipo kwa Kristo.
So, yes, I believe there's hope.
Ndiyo, ninaamini kuna tumaini.
About things that happen in the country, the latest things, both in terms of corruption, in terms of insecurity, in terms of
Kuna vitu vinatokea kwenye nchi, kutokuwa na usalama, lakini pia
politics.
siasa.
That's what comes to mind.
Hicho ndicho ambacho kinakuja kwenye akili yangu.
Do these headlines affect your life and how you live?
Vichwa hivi vya habari vinaathiri maisha yako na namna
Oh,
And in which way?
ambavyo unaishi?
it doesn't affect my life. I live my life the way I see fit.
Hapana, mimi wala haviniathiri kabisa. Mimi naishi maisha yangu na niko vizuri.
It doesn't affect my life. And I know that it might affect most people in the way they live and all, but personally, I just live it as each day comes.
Haviniathiri kabisa maisha yangu, naishi tu vizuri. Labda inawezekana vinaathiri wengine, lakini mimi kwa kweli
I live it like that.
If you had a chance to write tomorrow's headline, what would the headline be and why?
ninaviacha vinavyopokea. Kama ungekuwa na uwezo wa kuandika kichwa cha habari kesho, ungekiandikaje na kwa nini?
My headline will be live your life and enjoy it the way you feel, because what you experience today is not what you experience tomorrow.
Kwa kweli kichwa changu cha habari kingekuwa ishi maisha yako na emu yafurahie maisha yako hayo.
Each day comes with new experience, so experience each day and live it and enjoy it to the best possible.
Kila siku inakuja na uzoefu wake. Kwa hiyo ishi maisha yako kwa kadri unavyoweza.
The Bible says in the end times we'll face war, hunger, and famine, but it still gives us hope that we shouldn't be discouraged.
Biblia inasema kwamba mwisho wa siku njaa na changamoto zote, lakini kuna tumaini la Yesu Kristo kwamba usivunjike moyo.
Do you have hope that things will change?
Je, unatumaini kwamba mambo yatabadilika?
Yeah, I have hope.
Ndiyo, ninatumaini.
A very big one. I know that things will get better because it wasn't like this before.
Ninajua kwamba mambo yatakuwa vizuri kabisa, sio kama ilivyokuwa hapo nyuma, lakini na uhakika kwamba kesho itakuwa na badiliko.
We are experiencing it now. I'm very sure tomorrow there will be a change.
Put your hands together for interviewer who went on the streets today.
Mpigeni makofi kwa ajili ya kijana huyu aliyeenda kuinterview watu kwenye mitaa ya hapa, lakini sio tu hapa Nigeria, lakini kila sehemu watu wanaangalia kile ambacho kipo kwenye vyombo vya habari.
Not only on the streets of Nigeria, but all over the world, my friends. People are concerned about the news that they see in the headlines. Some affect them personally, and some they just, like the lady said, she doesn't worry about the headlines, she just lives her life.
Kuna wengine wapo kama huyu binti wanasema hawajali kabisa kuhusiana na kile ambacho kinaendelea, lakini vichwa vya habari kinamaanisha vitu fulani.
But we want to tell you that the headlines mean something, and we're going to unpack that tonight. But as we look at the headlines, some of the news is fake, and some of the news is real.
Tunapotazama vichwa vya habari, kuna habari zingine si halisi, lakini kuna habari zingine ni halisi.
Are we together?
Tuko pamoja?
Some of the news is fake and some of the news is real.
Kuna habari fulani si halisi, lakini kuna habari fulani ni halisi.
I want to let you know I've been on the internet much in the past few months, and I notice as I go on the internet, some of the things they just sound very good.
Nataka niwaambie, nimekuwa kwenye mtandao kwa kiasi fulani miezi kadhaa iliyopita. Ninafahamu ninapopitia kwenye mtandao kuna vitu vinatufanya tuweze vinaonekana viko vizuri sana, vinaonekana ni halisi, lakini unapovitazama kwa ukaribu kwamba kitu hiki inawezekana kimetokana tu na AI kwenye
They sound real. But when you consider for a moment that this may have been generated from artificial intelligence, you go on YouTube and all of these shorts and
habari.
There are questions that come to our mind.
Kuna maswali ambayo yanakuja kwenye akili zetu.
Is this the end?
Kitu hiki kweli ni mwisho? Je, huu ni mwisho?
Is this the end? You may remember September 11 when the unthinkable happened and two planes crashed into the Twin Towers in New York City.
Je, huu ni mwisho? Mtakumbuka Septemba 11 kile ambacho kilitokea, ndege mbili zilivyogongana pale New York, Marekani, na mioto ikazuka pale.
And the fires began to burn, and you would see people jumping out of those higher floors to their death.
Watu walikuwa wakiruka kutoka kwenye majengo haya marefu wakishuka chini na kufariki, na baadaye majengo haya yalienda chini kabisa.
And moments later, those two towers came crashing down. The questions being asked, among those questions, will this happen?
Swali limekuwa likijiuliza, maswali yamekuwa yakijiuliza, je, hili limewezekanaje?
How could this happen? Is this the end?
Je, huu ni mwisho?
Not too long ago, COVID-19, the dreaded disease, millions and millions of persons who succumbed to death from this disease worldwide.
Si muda mrefu uliopita kulikuwa na COVID-19, uviko 19, watu wengi duniani ambao walifariki kwa sababu tu ya ugonjwa huu.
It was a dreaded disease.
Ilikuwa kwa kweli ni ugonjwa unaoogopeka kiasi kwamba dunia, zile ndege ambazo zilikuwa zikiruka zilibaki chini ya ardhi.
It shut the world down. All the airplanes that used to fly were all parked on the ground. People stopped flying. People stopped going to work.
Watu waliacha kuruka na ndege, watu waliacha kwenda makazini, mitaa ilikuwa iko wazi,
The streets were empty. Many family and friends died alone.
familia nyingi zilipotea.
Will we be ever safe again, were the questions.
Je,
How could this happen? Am I going to die?
tunajiuliza hii ingeweza kutokea?
Is this the end?
Je, kwa nini imetokea hivi? Huu ni mwisho? Je?
Last year,
Mwaka uliopita Vatican
the Vatican announced a new pope.
ilimtangaza papa mpya, na swali likaja kwamba kuchaguliwa kwa papa huyu katika historia ya mapapa, huyu ndiye alikuwa papa wa kwanza wa Kiamerika.
And questions did surround the selection of this pope. For in all of recorded papal history, this was the first American pope. Questions were asked.
Maswali yakaulizwa, hii ingewezekanaje?
How could this be? What does this mean?
Hii inamaanisha nini?
Is this part of the end?
Je, hii ni sehemu ya mwisho?
What time is it?
Je, huu ni muda gani?
What time is it?
Huu ni wakati gani?
Are we in the end of time?
Je, tupo katika wakati wa mwisho?
Are we in the end of age? This is not a new question.
Je, tupo katika wakati wa mwisho? Hili sio swali jipya.
Even the disciples asked this question of Jesus as found in Matthew chapter 24.
Hata wanafunzi waliuliza swali hili kwa Yesu kwenye kitabu cha Mathayo 24, na hapa ni fungu letu la kwanza.
And now here's our first text for tonight. Write this down, Matthew chapter 24 and verse 1.
Liandike Mathayo 24 mstari wa kwanza.
Here's what the Word of God says.
Neno la Mungu linasema,
Then Jesus went out and departed from the temple, and his disciples came up to show him the buildings of the temple.
Yesu akaenda zake akatoka hekaluni, wanafunzi wake wakamwendea ili kumwonyesha majengo ya hekalu.
And Jesus said to them, Do you not see all of these things?
Na Yesu akasema, hamyaoni haya yote?
Assuredly, I say to you, not one stone shall be left here upon another.
Amini nawaambieni, halitasalia hapa jiwe juu ya jiwe
They shall all be thrown down.
ambalo halitabomoshwa.
Verse 3 in Matthew chapter 24.
Mstari wa 3, Mathayo 24.
Now as he sat on the Mount of Olives, the disciples came to him privately, saying, Tell us, when will these things be?
Hata alipokuwa ameketi katika mlima wa Mzeituni, wanafunzi wake wakamwendea kwa faragha wakisema, tuambie, mambo hayo yatakuwa lini?
And what will be the sign of your coming and of the end of the age?
Nayo ni nini dalili ya kuja kwako na mwisho wa dunia?
What will be the sign?
Ishara itakuwa ni ipi?
And how will we know that we have reached the end of the age?
Na tutajuaje kwamba tumefikia mwisho wa dunia?
This is in the Bible. The Bible we have agreed together is believable.
Hii ipo kwenye Biblia, Biblia ambayo tumekubaliana kwamba inaaminika, Biblia ambayo ni ya muda wote, ambayo ni ya kweli.
The Bible that is timeless, trustworthy, and true. When will these things be?
Je, lini mambo haya yatatokea?
My friends, since we agree that the Bible is true, I want to declare to us today, if the signs predicted by Jesus have happened or are happening now, it means we are living in the last days.
Rafiki zangu, kwa kuwa tumekubaliana kwamba Biblia ni kweli na tunapaswa kukubaliana kwamba kama ishara ambazo zilitabiriwa na Yesu zimeshatokea au zinatokea sasa, inamaanisha kwamba tunaishi katika siku za mwisho.
Can I say that again?
Naomba niseme hii tena, kama ishara ambazo zimetabiriwa na Yesu zimekwisha tokea au zinatokea sasa, inamaanisha kwamba tunaishi katika siku za mwisho.
If the signs predicted by Jesus have happened or are happening now, it means we are living in the last days. What do you say?
Mnasemaje?
So in Matthew chapter 24, Jesus outlines more than 20 signs of his return.
Kwa hiyo katika kitabu cha Mathayo 24, Yesu anaelezea zaidi ya ishara 20 ya kurudi kwake.
How many did I say? 20 signs of his return.
Nimesema ngapi? 20 ishara za kurudi kwake.
Signs in the world of religion.
Ishara Katika ulimwengu wa dini, ishara katika ulimwengu wa siasa, ishara katika ulimwengu wa asili, ishara katika ulimwengu wa jamii.
Signs in the world of politics, signs in the world of nature, signs in the world of society. All of these signs mentioned in the 24th chapter of Matthew.
Ishara zote hizi zilizotajwa katika sura ya 24 wa Mathayo, tunapotazama katika sura hii, kwa wale ambao wanafuatilia mtandaoni, ninawaalika pia muweze kusoma sura hii.
When you go home tonight, I ask that you would read that chapter. For those of you who are online, I'd invite you as well to read that chapter. So now let's look at signs in the world of religion.
Sasa tutazame katika ishara katika ulimwengu wa dini, Makristo wa uongo na manabii wa uongo.
False Christs and false prophets. What does the Bible say? For false Christs and false prophets will rise and show great signs and wonders.
Biblia inasema nini juu ya manabii wa uongo na makristo wa uongo? Biblia inasema kwamba kwa maana watatokea makristo wa uongo na manabii wa uongo, nao watatoa ishara kubwa na maajabu.
What will they do? Show great signs and what? Wonders. My friend, before the coming of Christ, we should expect an explosion of interest in religious leaders who are leading people from the Word of God and leading them astray by false signs and false miracles.
Rafiki zangu, kabla ya Yesu Kristo tunapaswa kutegemea kwamba mambo yatatokea kwa viongozi wa kidini na yataonyeshwa kwa ishara za uongo na miujiza ya uongo.
When I was here 3 weeks ago,
Wiki 3 zilizopita nilikuwa na fursa ya kuweza kufanya mahojiano katika kipindi cha Sunday Watch katika TV moja hapa Lagos, na yule mtangazaji akaniuliza ni kipi ambacho unataka kukisema kwa watu wa Lagos na kwa kweli kwa watu wote wa Afrika.
I had the opportunity to do an interview on Sunday Watch for the Lagos TV. And the host asked me a question. What is something that you truly want to say to the people of Lagos, and by extension, the people on the continent of Africa? And I made this statement as the Spirit of the Lord gave me utterance.
Na mimi nikasema kwamba kadri ambavyo Roho wa Mungu alinipatia kwamba mimi sipo hapa kuambia chochote.
I am not here to sell you anything. Can I say that again?
Naomba niseme hiyo tena.
I'm not here to sell hope.
Sipo hapa kuuza, nipo hapa kuweza kuleta tumaini ambalo lipo kwa Yesu Kristo.
I'm here to share hope that is found in Jesus Christ. There are many who try to sell hope, sell Christianity, sell prosperity.
Kuna wengi ambao wanajaribu kuuza tumaini, kuuza Ukristo, kuuza utajiri.
I'm here to sell or to share the hope that is only found in Jesus Christ.
Mimi nipo kuleta tumaini ambalo lipo kwa Kristo pekee.
What do you say?
Mnasemaje?
So there are many who will seek to perform miracles.
Kwa hiyo kuna wengi ambao watatenda miujiza, lakini tuwe wa kweli kabisa na wawazi, hata mapepo yanaweza kusababisha miujiza kutokea.
But let us be clear, even demons can cause miracles to happen. Can I say that again?
Naomba niseme hilo tena.
There are some who will proclaim that they're going to provide miracles, but even demons
Kuna wachache ambao watasema kwamba wanaenda kutoa miujiza, lakini hata mapepo wanaweza kuweza kufanya miujiza.
are able to perform miracles. Hear what it says in Revelation chapter 16 and verse 14.
Hiki ndicho ambacho kipo katika Ufunuo wa Yohana 16 kwamba kuna roho za mapepo ambazo zinatenda ishara, ambazo zinaenda kwa wafalme wa mbinguni na dunia nzima kwa pamoja.
For they are spirits of demons, performing signs which go out to the kings of the earth and to the whole world, to gather them to battle to the great day of the God Almighty. My friends, I am here to preach the almighty word of God.
Rafiki zangu, mimi nipo hapa
If it's not in the Bible, it's not for me.
kuhubiri neno kuu la Mungu. Kama haipo kwenye Biblia, sio kwa ajili yangu.
If God said it, then I believe it.
Kama Mungu ameisema, basi naiamini, na hiyo kwa kweli inatimiza yote.
And that will settle it for me and should settle it for you. What do you say?
Mnasemaje?
So if there's any religious teacher that tries to teach you something that leads you away from the Word of God, they are a false prophet.
Kwa hiyo kama kuna mwalimu yote ile wa kidini ambaye anakufundisha kitu ambacho kinakupeleka mbali na neno la Mungu, kwa kweli hao ni manabii wa uongo.
What do you say? Let's listen to the Word of God.
Kwa tusikilize neno la Mungu.
We believe that the Word of God is indeed believable.
Tunaamini kwamba neno la Mungu kwa kweli linaaminika.
False Christs, false prophets.
Makristo wa uongo, manabii wa uongo.
In the 20th and 21st century, we have had many of these, and I just want to share 4 or 5 of them that you may sound familiar to you.
Katika karne ya 20 na 21 tumekuwa na wengi sana, na nataka tu niweze kuwashiriki wachache ambao mnaweza kuwa mnawafahamu.
Some of the famous ones.
Kati ya wale wachache ambao wanafahamika, Jim Jones.
Jim Jones. Jim Jones, he had a church in Northern California, and he took his church into Georgetown, Guyana.
Jim Jones alikuwa na kanisa pale California Kaskazini, na alichukua kanisa lake kwenda pale Georgetown, Guyana, na mara baada ya kupambana kidogo na mamlaka, Jim Jones
And after a battle with the authorities in Jonestown, Guyana, 918 persons, men, women, boys, and girls, drank poison so they could kill themselves.
akawafanya wale watu, watoto wa kiume, wa kike, wakapata sumu ili waweze kujiua.
False prophet.
Hawa ni manabii wa uongo.
David Koresh,
David Koresh
in the siege in Waco, Texas,
pale
saw himself as the Christ.
alijikuta
After a battle with the authorities, 82 people dead because they believed indeed he was the Christ.
alijifanya kama Kristo. Mara baada ya kupambana na mamlaka, watu 82 walikufa kwa sababu walimwamini kwamba ilikuwa ni Kristo, alikuwa ni Kristo.
Another group, as far as they were concerned, in their group, if they committed suicide, they would arrive at the gates of heaven.
Kundi jingine kwa kweli walikuwa kikundi chao kilijiua, wangefika kwenye mageti ya mbinguni, kwamba wangefika kwenye mageti ya mbinguni.
Arrive at the gates of heaven. False Christs, false prophets.
Makristo wa uongo, manabii wa uongo.
Then there's Shoko Asahara.
He declared himself as being Christ himself.
Shoko Asahara yeye alijiita kwamba yeye ni Kristo mwenyewe.
Now that's a bold move.
Kwa hiyo kwa kweli huo ni ujasiri mkubwa sana.
That's very bold to take upon yourself that I'm not only a human being, but I am Christ himself.
Huo ni ujasiri mkubwa sana kusema kwamba wewe si mwanadamu lakini kwamba wewe ni Kristo.
False prophets.
Kwa kweli manabii wa uongo hapa katika bara hili, Jose Kibwetere lakini pia na Credonia Mwerinde
Here in the continent, Joseph Kibwetere and Credonia Mwerinde, a cult of doomsday death here on this continent.
wali hapa katika bara hili la Afrika.
My friends, false Christ.
Rafiki zangu, Makristo wa uongo, naomba niseme tena kwenu nyinyi, kama ishara zilizotabiriwa na Yesu Kristo zimekwisha kutokea au zinaendelea kutokea, inamaanisha nini?
Let me declare again to you, if the signs predicted by Jesus have happened or are happening, it means what? We are living in the last days.
Tunaishi katika siku za mwisho.
Say it with me.
Hebu iseme pamoja nami, kama zimekwisha kutokea au kama zinatokea, tunaishi katika siku za mwisho.
If they have happened or are happening, we are living where? In the last days. Signs in the political world.
Ishara katika ulimwengu wa kisiasa.
Here's what the Bible says. We're still in Matthew chapter 24, and you will hear of wars and rumors of war.
Hii ndicho ambacho Biblia inasema katika Mathayo 24:6, mtasikia juu ya vita na matetesi ya vita, kwa sababu mataifa yatakuja juu ya mataifa mengine na falme dhidi ya falme nyingine.
For nation will rise against nation and kingdom against kingdom. I want to say to you tonight, I want to suggest to you, the Bible says you shall hear of wars and rumors of wars.
Nataka niseme usiku wa leo kwamba Biblia inasema mtasikia vita na matetesi ya vita,
There are no more rumors of wars. It's just war. War in the east and war in the west.
vita mashariki, vita magharibi, vita.
Just war. And we live even in this moment of a conflict in the Middle East.
Na tunaishi hata katika kipindi hiki cha mivutano kule Mashariki ya Kati, vita.
War. Jesus predicted just before the end there would be international conflicts on a global scale.
Na Yesu aliweza kutabiri kwamba kutakuwa na mivurugano ya kimataifa.
We are seeing it right now.
Tunaona hiyo sasa hivi.
Look at the headline.
Mtazama vichwa vya habari.
We are seeing it right now.
Tunaona hiyo sasa, tunaiona hiyo sasa.
In the 21st century, let me skip on here.
Katika karne ya 21, katika karne ya 21, mtazama juu ya migogoro yote hii, na hii ni migogoro tu ambayo imetokea.
In the 21st century, look at all of these conflicts. And that's just some of the conflicts that have happened. The Second Congo War, the war on terrorism, the Darfur conflict, the Israeli-Lebanese conflict, the Russia-Georgia conflict, the Russia-Ukraine conflict, and even on this slide, as I share with you, the Iran-US conflict is not even on the slide.
Vita ya pili ya Kongo, Kongo kwenye ugaidi, migogoro pale Darfur, migogoro kati ya Russia na Georgia, migogoro Burundi. Na ninavyozungumza sasa, Irani na Marekani haiko mbali.
War, not rumors, just war.
Vita sio matetesi, lakini ni vita kabisa.
But the unfortunate thing, or one of the unfortunate things, these wars,
Lakini kitu cha bahati mbaya, au moja kati ya vitu ambavyo ni vya bahati mbaya, vita hivi
in the majority of the occasions, affect children.
na kwa kiasi kikubwa zinaathiri watoto.
Children die in their schools.
Watoto wanakufa, watoto wanakufa shuleni, watoto wanakufa nyumbani, watoto wanakufa mitaani, watoto wanaathirika
Children die in their homes. Children die on the street. They are affected by war.
na vita.
The children.
Watoto.
And even when we have peace agreements, these peace agreements are fragile.
Na hata tunapokuwa na makubaliano ya amani, lakini ni ya muda tu, inavunjika mapema.
We say one thing today, but tomorrow the fighting starts again.
Kesho mivurugano inaanza tena.
Fragile peace agreements. And the Bible says, for when they say peace and safety, then there is what?
Mikubaliano ya amani ambayo inavunjika mapema. Biblia inasema kwa kuwa amani na usalama, na kisha kutakuwa na uvunjifu, na kisha hakutakuwa na sehemu yoyote ile ya kukimbilia.
Sudden destruction, and they shall not escape. After World War I, there was a treaty in Paris that led to what is called, or what was called the League of Nations, all with the intention that there would be peace on earth.
Mara baada ya vita kwanza ya dunia kulikuwa na makubaliano pale Paris ambayo yalileta kitu kinachoitwa muunganiko wa nchi mbalimbali, kwamba kutakuwa na amani ulimwenguni.
But just a few years later, then there was World War II, one of the worst world conflicts that ever happened, just a few years later.
Lakini mara baada ya miaka kadhaa tu kulikuwa na vita ya pili ya dunia mbaya zaidi, miaka tu mara baada ya makubaliano haya.
And out of that, the United Nations was formed with the intent to keep world peace and keep us in dialogue at the table and keep us in connection with each other and keep the peace.
Na mara nje ya hapo Umoja wa Mataifa ukaja ili kuweza kuleta usalama, ili kuweza kutuleta pamoja, ili kuweza kuleta amani.
But today, the world is at the moment of potential destruction.
Lakini leo hii dunia ipo katika kipindi cha kuvunjika.
Never like this before.
Ipo katika kipindi cha kuvunjika, haijawahi kuonekana.
Here's what North Korea said.
Hiki ndicho ambacho Korea Kaskazini inasema, waliweza kuhatarisha dhidi ya vita ya nyuklia
They warned of a nuclear war at any moment of time.
katika kipindi hiki, na kuja katika kubaliano kwamba kama ishara ambazo zimeelezwa na Yesu zimetokea au
I come back to the declaration that if the signs predicted by Jesus have happened or they are
happened, it means what?
zinatokea sasa, inamaanisha kwamba tunaishi katika siku za mwisho.
We are living in the end of time. What do you say?
Mnasemaje?
Let me say that again. If the signs predicted by Jesus have happened or they are happening, it means we are living in the last days.
Hebu niseme tena, kama ishara zilizotabiriwa na Yesu zimekwisha tokea au zinatokea sasa, inamaanisha kwamba tunaishi katika siku za mwisho.
So signs in the political world, signs in the religious world, but also signs in the world of nature.
Kwa hiyo ishara katika ulimwengu wa kisiasa, ulimwengu wa kidini, lakini pia ishara katika ulimwengu wa asili.
Here's what the Bible says.
Hiki ndicho ambacho Biblia inasema 24:7.
Matthew chapter 24, we're still in that chapter.
Bado tupo katika kisa hiki.
I really invite you to go back and read that entire chapter.
Naomba sasa niwaalike kusoma sura yote.
Here's what it says. There will be famine,
Kutakuwa na njaa, kutakuwa na magonjwa, kutakuwa
pestilence, earthquake in various places. There will be famine, pestilences, and earthquakes in various places.
na njaa na kutakuwa pia na matetemeko ya ardhi katika maeneo tofauti tofauti.
Look at this statistic.
Hebu angalia hapa katika takwimu hizi.
Every day, every day, 25,000 people, including 10,000 children, die from hunger and related causes.
Kila siku, kila siku watu 25,000 wakiwemo watoto 10,000 wanakufa kwa sababu ya njaa na sababu kama hizo.
25,000 people die because they are hungry.
Watu 25,000 wanakufa kwa sababu wana njaa.
Famine. But here's another statistic.
Lakini pia hii ni takwimu nyingine.
Of the world's population of 8.3 billion people, 60% of them are malnourished and 20% are starving.
Kati ya watu wote duniani, watu bilioni 8.3, asilimia 60 ya watu bilioni 8.3 wanapata chakula vibaya, lakini watu asilimia 20 wanakufa na njaa.
That's significant. A world population of close to 8.3 billion and 60% malnourished and 20% starving.
Hii ina dunia ya watu bilioni 8.3, asilimia 60 wala hawapati chakula vizuri na asilimia 20 wanapata njaa.
And United Nations reports that there is food shortage in 38 countries around the world.
Umoja wa Mataifa unaonyesha kwamba nchi zinapata changamoto ya chakula dunia nzima.
Famine. I'll say it again.
Njaa, nitasema hili tena, kama ishara zilizotabiriwa na Yesu.
If the signs predicted by who? Let me say it again. If the signs predicted by who have happened or are happening now, it means what?
Hebu niseme tena hii, ishara zilizotabiriwa na nani? Na Yesu, kama zimetokea au zinatokea sasa, inamaanisha tunaishi katika siku za mwisho.
We are living in the last days. There will be famines.
Kutakuwa na njaa.
But the text also says there will be pestilences.
Lakini pia fungu linasema kwamba kutakuwa pia na magonjwa.
Pestilences, these diseases born by mosquitoes or different other types.
Haya ni magonjwa ambayo yanaletwa na vitu kama mbu au na wadudu wengine kama hawa.
Pestilences. A pestilence is considered a strange disease that afflicts human beings and crops and the environment.
Magonjwa haya ni magonjwa ambayo ni mabaya sana, ambayo yanaathiri wanadamu na inaathiri pia mazingira.
Pestilences. Some of them are quite familiar. We just went through one, coronavirus, pestilence.
Baadhi yake magonjwa haya ni tunafahamu ni kama coronavirus.
Tuberculosis, pestilence.
TB ni ugonjwa huu, Ebola ni ugonjwa kama huu.
Ebola, pestilence. And these pestilences, my friend, they're growing in number of infections, and these infections are becoming harder and harder to treat, Dr.
Na magonjwa kama haya ndugu zangu yanaendelea kuongezeka, yanaendelea kuongezeka na yanaendelea kuwa changamoto kutibu.
Chidi. And whatever treatment that man knows about today has become less and less effective.
Na kwa kweli matibabu ambayo mwanadamu hafahamu kwa sababu yana matibabu haya hayana nguvu.
Pestilence. I come back to the statement you'll hear me say several times tonight.
Ninarudi katika kauli ambayo ninaisema kila wakati jioni ya leo, kama ishara ambazo zimetabiriwa na Yesu zimetokea au zinaendelea kutokea, inamaanisha nini?
If the signs predicted by Jesus have happened or are happening, what does it mean? It means we are living in the last days.
Inamaanisha kwamba tunaishi katika siku za mwisho.
There will be famines.
Kutakuwa na njaa,
There will be pestilence.
kutakuwa na magonjwa, na kutakuwa pia na matetemeko ya ardhi kwenye maeneo mbalimbali.
And there will also be earthquakes in various places. It is estimated by the scientists that the world currently experiences 50 earthquakes or nearly 20,000 per year.
Inakadiriwa kwamba na wanasayansi wanakadiria kwamba dunia inapata matetemeko ya ardhi 50, kwamba matetemeko 50 kila siku katika
50 earthquakes per day and nearly 20,000 per year.
kila mwaka.
And since the turn of the new millennium, it is estimated that there have been over 800,000, close to a million deaths from earthquakes and the related tsunamis.
Na tangu muongo huu mpya inakadiriwa kwamba,
But here's a scientist, here's a researcher, an academic professor who wrote this and published this article and said, as earthquakes happen, people start to believe that there are more earthquakes than are usual.
lakini hapa kuna utafiti kutoka kwa profesa huyu ambaye aliandika na kuchapisha maandiko haya kwamba matetemeko yanapotokea watu wanaanza kuamini kwamba kuna matetemeko zaidi kuliko kawaida, na akahitimisha katika utafiti wake kusema kwamba inapoonekana kwamba kuna matetemeko kuliko kawaida, dunia sio kwamba ipo katika shida fulani, na wala hakuna tetemeko kubwa ambalo kwa kweli
And she concluded in her research article that while it may seem that there are more quakes than normal, the world is not really under any kind of unusual stress. And there's no big one, no big quake that is more likely than at any other time.
Now, when this researcher made that statement, since that statement, thousands of people have died.
Imewahi kutokea kuliko wakati fulani. Sasa mtafiti huyo aliposema hivi, tangu alivyosema wakati huu watu 1000 wamekwisha fariki, maelfu ya watu wamepoteza maeneo yao kuishi, wamepoteza biashara zao kwa sababu ya matetemeko.
Thousands of people have lost their homes. Thousands of people have lost their business because of the earthquakes. The Bible says there shall be famines.
Biblia inasema kutakuwa na njaa.
The Bible says there shall be pestilences.
Biblia inasema kutakuwa na magonjwa.
The Bible says there shall be earthquakes.
Biblia inasema kutakuwa na matetemeko.
If the Bible said it, I believe it.
Kama Biblia imeisema, basi mimi ninaiamini.
But my friends,
Lakini rafiki zangu,
not only pestilences and famine and earthquakes, but upheavals in nature.
si tu magonjwa, njaa na matetemeko, lakini pia changamoto katika asili.
The hurricanes are becoming more powerful. The typhoons are becoming more powerful.
Kuna mitetemeko mbalimbali ambayo inaleta changamoto kwenye ardhi.
I'm from the small island of Jamaica.
Tunaangalia kisiwa hiki cha Jamaica.
And last year there was a hurricane called Melissa.
Mwaka jana kulikuwa na kimbunga hiki ambacho kinaitwa Melissa, na Melissa ilikuja katika nchi yangu hii katika kile ambacho kinaelezewa kwamba ilikuwa ina nguvu, ilikuwa ni kimbunga cha kategoria namba 5, na mara baada ya kimbunga hichi cha majini, wanasayansi wakaendelea kuongeza kiwango cha kimbunga hiki.
And Melissa came in to my small island country at what was described as a category 5 earthquake. I mean, category 5 hurricane. And after the hurricane, many of the scientists said, maybe we need to increase the types of categories because this was certainly more than a category 5. For those who were on the ground and who went afterwards to look and see, the trees themselves were burned by the force of the hurricane.
Kwa wale ambao walikuwa kwenye ardhi, ambao wakaenda wakaangalia kwamba miti ilikuwa imepotezwa kabisa na nguvu za kimbunga hiki cha majini.
Concrete walls were pushed down because of the speed of the wind.
Lakini tunaona pia vitu vilikuwa vimeangushwa chini kwa sababu ya kimbunga hiki cha majini.
Melissa has damaged a whole quarter of the country of Jamaica.
Melissa ilikuwa imesababisha sehemu kubwa ya Jamaica kuwa chini.
More powerful hurricanes, more powerful typhoons all over the world.
Ilikuwa kina nguvu sana, kilikuwa kina nguvu sana dunia nzima, na watu wapo katika shida.
And people are in harm's way as we come in these last days.
Kwa kweli tupo katika siku za mwisho, na kama ishara ambazo zimesemwa na Yesu zimekwisha tokea ama zinatokea sasa, inamaanisha nini?
I declare again, if the signs predicted by Jesus have happened or are happening now, what does it mean? We are living in the last days.
Inamaanisha tunaishi katika siku za mwisho.
Signs in the religious world, signs in the political world, signs in the natural world, but signs also in the world of society.
Ishara katika ulimwengu wa dini, ishara katika ulimwengu wa kisiasa, ishara katika asili, lakini pia ishara katika jamii.
Here does the text say, but as the days of Noah, but as the days of Noah were, so also will the coming of the Son of Man be.
Fungu linasema kama ilivyokuwa katika siku za Nuhu, ndivyo pia itakuwa ujio wa mwana wa Adamu.
Jesus says, as it was in the days of Noah.
Kama ilivyokuwa katika siku za Noa.
You're familiar with the story.
Naomba uweze kuelewa, najua mnafahamu kisa hiki, kwa sababu siku kabla
For as in the days before the flood, they were eating and drinking and marrying and giving in marriage until the day that Noah entered into the ark.
ya gharika walikuwa wakioa na wakiolewa mpaka siku Noa alipoingia katika
Noah preached, and he preached, but they carried on in a state of moral decay, carried on in a state of drunkenness, carried on as if nothing was happening, even though the word of God was being preached and the ark was being opened for safety.
Nuhu alihubiri akahubiri na mambo yakawa yanaendelea kama kawaida, kama vile hakuna kitu ambacho kilikuwa kikiendelea. Na kwa kweli
Genesis 6 and verse 5.
tunaona katika kitabu cha Mwanzo 6:5,
And God saw that the wickedness of man was great in the earth, and that the every imagination of the thoughts of his heart was evil continually.
Mungu akaona kwamba dhambi katika dunia imekuwa kubwa, na kwamba kila wazo linalotoka katika moyo wa mwanadamu lilikuwa ni changamoto.
So in his heart was murder.
Kwa hiyo katika moyo kulikuwa kuna mauaji, kulikuwa kuna uchoyo, kulikuwa kuna chuki, kulikuwa kuna ulaghai, kulikuwa kuna wizi, kulikuwa kuna uzinzi.
In his heart was lying. In his heart was greed. In his heart was hatred. In his heart was fornication. In his heart was stealing. In his heart was adultery. All the days of his life, in his heart.
Mambo mengi katika moyo wa mwanadamu ilikuwa ni mabaya.
The earth was so corrupt before God, and the earth filled with violence.
Dunia ilikuwa ina dhambi sana, na kwa kweli ilikuwa imejawa na vurugu.
And what happened in the days of Noah is happening right now today.
Na kile ambacho kilitokea katika siku za Nuhu kinatokea sasa leo hii.
What do you say?
Mnasemaje?
Corrupt people, corrupt politicians, corrupt situations all around us.
Dunia, watu waovu, wanasiasa waovu, mambo mbalimbali maovu yapo kati yetu.
Crime and violence. You heard the person on the street as he interviewed the young lady.
Tunaona changamoto mbalimbali, ugaidi, lakini pia na vurugu zipo katikati yetu.
Crime and violence all around. Substance abuse. Trying to find something to fix something.
Kutumia madawa, Kujaribu kutumia vitu fulani kuweza kurekebisha vitu fulani, talaka, mahusiano yanayovunjika, kutokuwa pamoja na mtu ambao mliapa kuwa pamoja, changamoto, vurugu na kutumia madawa ya kulevya.
Divorce and broken relationship, trying to not be together with the person to which you made a vow, crime and violence, substance abuse. But my friends, there is an answer to all of this problem.
Kuna jibu katika changamoto zote hizi,
What do I say? There is an answer to all of this problem. And because iniquity shall abound, even the love of many shall wax cold.
na kwa sababu
Let me go back to that statement.
ngoja sasa nirudi katika ile kauli, kama ishara ambazo zimetabiriwa na Yesu zimetokea au zinatokea, inamaanisha nini hiyo?
If the signs predicted by Jesus have happened or are happening now, what does it mean? It means we're in the end of the age.
Inamaanisha tunaishi katika nyakati za mwisho.
Economic uncertainty.
Changamoto hizi za kiuchumi,
What goes up in the market comes back down.
kile kinachoenda juu katika soko kinarudi tena chini.
What you believe you have in the pocket is not worth today what it was worth yesterday.
Kile ambacho unaamini uko nacho kwenye mfuko wala hakina thamani leo kama kilivyokuwa jana.
Economic uncertainty. James chapter 5, another text for you to write down.
Yakobo 5:1 mpaka 3.
Come now, you rich, weep and howl for your miseries that are coming upon you. Your riches are corrupted. Your garments are moth-eaten. Your gold and your silver are corroded, and their corrosion will be a witness against you and will eat your flesh like fire. You have heaped up treasures in the last days. For in 1 hour, in a short time, in a quick moment, such great riches will come to nothing.
Kwa saa moja tu, kwa muda mfupi kabisa, kiasi mambo yote haya yatakuja na kupotea kabisa.
Economic uncertainty. Signs in the religious world, signs in the political world, signs in the natural world, signs in the social world, signs in our economic situation.
Changamoto za kiuchumi ni ishara katika ulimwengu wa kidini, ishara katika ulimwengu wa kisiasa, ishara katika ulimwengu wa kiuchumi.
Well, these signs are being fulfilled
Na ishara hizi zinaendelea kutimia,
right before our very eyes, right in the very headline that we read in the papers and we feel in our hearts.
zinaendelea kutimia mbele yetu, zinaendelea kutimia katika vichwa mbalimbali ambavyo tunavisoma katika magazeti, ambavyo tunavihisi katika mioyo yetu.
False Christs and prophets, wars and rumors of wars, cries of peace but no peace, famines and pestilences, earthquakes and sexual immorality, homes falling apart, violence filling our lands, economic uncertainty.
Makristo wa uongo na lakini vita pamoja na makisio ya vita, amani haipo, njaa, ugonjwa, matetemeko, uzinzi, nyumba zikivunjika, vurugu zikijaa katika eneo letu, changamoto za kiuchumi.
All these signs predicted in Matthew chapter 24 have either happened or they are happening.
Yote haya, ishara zote hizi ambazo zimetabiriwa katika Mathayo 24 ni aidha zimetokea au zinaendelea kutokea.
But in that same chapter,
Lakini katika
we find the answer.
sura hiyo hiyo tunapata jibu.
In that same chapter, we find the answer.
Katika sura hiyo hiyo tunapata jibu.
It's the gospel to all the world.
Ni injili kwa dunia nzima.
What do you say? It's the gospel to all the world that allows us to arise in hope.
Mnasemaje? Ni injili kwa dunia nzima ambayo inaruhusu kuweza kuinuka katika tumaini.
Matthew chapter 24 and verse 40.
Mathayo 24:14.
And this gospel of the kingdom will be preached in all of the world.
Tena habari njema ya ufalme itahubiriwa katika ulimwengu wote,
In all of the world as a witness to all of the nations, and then the end will come.
katika ulimwengu wote, kuwa ushuhuda kwa mataifa yote. Hapo ndipo ule mwisho utakapokuja.
There are signs in the religious world, but that's not the end.
Kuna ishara katika ulimwengu wa kidini, lakini sio mwisho.
There are signs in the political world, but that's not the end.
Kuna ishara katika ulimwengu wa kisiasa, lakini sio mwisho.
There are signs in the natural world, but that's not the end.
Kuna ishara katika ulimwengu wa asili, lakini sio mwisho.
There are signs in the social world, but that's not the end.
Kuna ishara katika mambo ya kijamii, lakini sio mwisho.
And this gospel
Lakini injili hii, na injili hii ya ufalme itahubiriwa katika ulimwengu wote.
of the kingdom will be preached in all of the world. In Lagos, in Nigeria, in the continent of Africa, in all of the world.
Lagos, Nigeria, bara la Afrika, pote duniani,
As a witness to all of the nations.
kuwa ushuhuda kwa mataifa yote.
And then the end will come.
Na hapo ndipo ule mwisho utakapokuja.
My friends, this gospel is being preached.
Rafiki zangu, injili hii
It's being preached here from Lagos, being broadcast here from Lagos.
inahubiriwa hapa kutoka Lagos na kurushwa kutoka hapa Lagos.
A few years ago, something similar was being done in Papua New Guinea, and after the gospel was preached, more than 300,000 persons heard the gospel, believed the gospel, accepted Jesus Christ of the gospel, gave their lives to him, and they were baptized to follow him all the way.
Miaka michache iliyopita kuna kitu kilifanyika pale Papua New Guinea. Ulihubiriwa na watu zaidi ya 300,000 waliamini injili, wakampokea Yesu Kristo na wakatoa maisha, wakabatizwa, wakamfuata.
What do you say?
Mnasemaje?
And the same thing that can happen in Papua New Guinea can happen right here on the continent of Africa.
Na kitu hicho ambacho kimetokea Papua New Guinea kinaweza kutokea hapa Afrika.
What are you saying? This gospel shall be preached.
Mnasemaje? Injili hii itahubiriwa.
This gospel.
Injili
But this gospel need not only be preached from a pulpit in this place.
hii haihitaji tu kuhubiriwa katika mimbari.
We have the benefit of technology to preach it so you can hear it on Facebook.
Tuna fursa ya mitandao, mnaweza ukaisikia kupitia Facebook.
This gospel can be preached so you can hear it on YouTube.
Injili hii inaweza ikahubiriwa na ukaipata kupitia YouTube, unaweza ukaisikia kupitia Zoom, unaweza ukaipata kwenye kifaa chako popote pale ulipo.
You can hear it on Zoom. You can feel it or see it right on your own device, wherever you might be. This gospel
Injili hii itahubiriwa katika ulimwengu wote.
shall be preached in all the world. The farmer that is in his field, he can also hear the gospel. This gospel shall be preached.
Baba aliyeko kijijini anaweza kuisikia injili hii, itahubiriwa.
The family that is in the village can also hear the gospel, and this gospel shall be preached.
Familia ambayo ipo kijijini inaweza ikasikia injili hii na injili hii itahubiriwa.
The family in their living room can hear this gospel, and this gospel shall be preached.
Familia ikikaa sebuleni na injili hii itahubiriwa.
The family that brings their friends into their living room, and this gospel shall be preached.
Familia ambayo imeleta marafiki pale sebuleni, injili hii itahubiriwa.
If the signs predicted by Jesus have happened, or they are happening now, what does it mean?
Na kama ishara zilizotabiriwa na Yesu zimekwisha tokea au zinaendelea kutokea, inamaanisha nini?
It means we are living in the last days.
Inamaanisha tunaishi katika siku za mwisho.
And this gospel,
Na injili hii,
and this gospel, and this gospel of the kingdom shall be preached in all of the world as a witness to all of the nations.
na injili hii, na injili hii ya ufalme itahubiriwa katika ulimwengu wote kuwa ushuhuda kwa mataifa yote, na hapo ndipo ule mwisho utakapokuja.
And then the end will come. Luke 21, my final text.
Kitabu ni Luka 21, Luka 21 fungu la mwisho.
And when these things
Na mambo
begin to come to pass,
haya yaanzapo kutokea, Biblia inasema changamkeni, changamkeni, mkavinue vichwa vyenu, kwa kuwa ukombozi wenu umekaribia.
the Bible says, then look up, look up, look up, lift up your head, for your redemption draweth nigh. Should I say that again? And when these things begin to come to pass, look up, look up, look up, for your redemption draweth nigh.
Tuseme tena, na mambo haya yanapoanza kutokea, tazama juu, tazama juu, tazama juu, kwa kuwa ukombozi wenu umekaribia.
And when shall these things be?
Na mambo haya yatatokea lini?
When will the end come?
Mwisho utakuja lini?
How long from now before Jesus comes?
Ni lini sasa kutoka sasa kabla Yesu hajarudi?
How long?
Ni lini sasa kutoka sasa?
Not long.
Sio mbali, sio mbali.
How long? Not long.
Ni muda kiasi gani? Sio mbali.
Someday all of this trouble will end.
Siku fulani shida zitaisha, Yesu anarudi tena.
Jesus is coming again. How long?
Ni lini tena?
Not long. This is why we can arise in hope, because we can see the signs.
Sio muda mrefu. Na hapa ndipo ambapo tunaweza tukainuka katika tumaini, kwa sababu tunaweza tukaona ishara, tunaweza tukasikia akija.
We can hear the sound of his coming. How long? Not long.
Lini? Si muda mrefu.
The signs of times,
Ishara za wakati
they're everywhere.
zipo kila wakati, kila sehemu.
There's a brand new feeling in the air.
Kuna mvuto mpya tunaupata mwishoni.
Keep your eye.
Hebu endelea kuwa makini, endelea kuwa makini kutazama, endelea kutazama.
Keep your eye. Keep your eye on the eastern sky. Lift up your head.
Inua kichwa chako, inua kichwa chako, inua vichwa vyenu, kwa kuwa ukombozi wenu umekaribia.
Lift up your head. Lift up your head for your redemption draweth nigh.
Signs of the times are everywhere, and there's a brand new feeling in the air. Keep your eyes upon the eastern sky.
Upon the eastern sky, that same sky where that rock was cut out of the mountain, Jesus is in that stone.
Lift up your head,
Oh, your redemption.
redemption draweth
Ukombozi wako
Won't you stand to your feet as we sing this chorus with our
umekaribia.
nigh.
Usimame tunapoimba pamoja.
musical
Oh, signs of the time everywhere,
There's a brand new feeling in the air
and there's a brand new feeling in the air.
Kuna kitu tunakihisi.
Keep your eyes upon the eastern sky.
upon the eastern sky. Lift up your heads.
Lift up
Kichwa chako,
Lift up your head. Redemption draweth nigh.
Lift up your heads.
inueni vichwa vyenu.
The signs
Ishara
have been fulfilled.
zimetokea,
The signs are being fulfilled.
ishara zinaendelea kutokea,
And all it means is that
na hii yote inamaanisha kwamba Yesu Kristo anakaribia kuja.
Jesus is on his way. But of all the signs in the religious world,
Lakini kati ya ishara zote,
of all the signs in the political world, of all the signs in the natural world, of all the signs in the social world, it's the sign in Matthew chapter 24 and verse 14 that says, and this gospel, and this gospel of the kingdom shall be preached in all of the earth as a witness to all of the nations.
kati ya ishara zote, kati ya ishara zote, kati ya ishara zote za dunia ya kijamii, Biblia inasema kwamba injili hii ya ufalme itahubiriwa katika ulimwengu wote kama ushuhuda kwa kila taifa, na kisha
And then the end will come.
ndipo sasa mwisho utakapokuja.
How long? Not long.
Mungu, lini?
How long? Not long.
Sio muda mrefu.
The gospel is being preached right
Injili inaendelea kuhubiriwa